Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri tu inaitwa Naitwa Erasto. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili, na kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo baada ya taarifa mbaya kuhusu watoto wake kwamba walikuwa wamelawitiwa, Erasto anarejea nchini Tanzania haraka sana kutokea South Africa, ambako anakuta watoto walikuwa na hali mbaya sana hospitalini. Na mara baada ya siku chache tu mbele, mtoto wake wa kiume Evaristi anafariki dunia, ikiwa ni madhara ambayo alikuwa ameyapata kutokana na kitendo kibaya cha ukatili ambao alikuwa amefanyiwa. Sasa shida inakuja hapa ambapo Eliza anawaambia ndugu zake kwamba Erasto ndio alikuwa amewalawiti watoto wake mwenyewe, na wakati sote tunajua kwamba sio kweli. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya tatu siku ya leo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya masaa mawili taarifa za msiba zilikuwa zimeshaenea tayari. Ikanibidi nirejee tena nyumbani ili kusudi kuweka mambo sawa. Nilikuta baadhi ya majirani wakinipatia pole na kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa anaumwa limonia. Nilikuwa nazungumza pale kuwaelekezea majirani, sikuwa nahitaji kuwapatia watu faida. Pole sana jirani yangu. Na kwa hakika kabisa kazi ya Mungu haina makosa. Walikuwa nazungumza pale majirani. Kazi yangu ilikuwa ni kuwakaribisha tu watu pale nyumbani. Majira ya saa 7 za usiku Eliza alikuwa ameingia, akanifuata mpaka sebuleni ambapo nilikuwepo na kisha kunitazama. Msiba utafanyika nyumbani kwa mama yangu Kunduchi. Alikuwa anazungumza pale Eliza. Kwa nini tena msiba ufanyike Kunduchi kwa mama yako? Kwa sababu mimi ndio nimeamua. Ni mtoto wangu, kwa hivyo nina haki ya kuamua. Lakini Eliza, unajua kabisa kwamba mimi ndio baba yake. Kwa unyama uliowafanyia watoto wangu, nadhani kwamba ni nani atakuelewa Erasto? Alikuwa anazungumza pale Eliza. Hapo sasa nikamtazama Eliza na kutamani kumzaba makofi, kwa sababu sentensi ambayo alikuwa amezungumza hapa mwisho alikuwa ameizungumza kwa sauti kabisa. Sikuwa nimemuelewa ni kwa nini Eliza alikuwa anataka kunipatia kesi ngumu kama hiyo ambayo kimsingi haikuwa ni ya kwangu. Sikutaka kabisa kumjibu kitu kingine chochote kwa sababu sikuwa nahitaji kuwapatia watu faida ambao walikuwa wamejazana tu katika eneo hili. Nilikuwa natamani kumweleza Eliza aamue kile ambacho alikuwa anahitaji mwenyewe kufanya, na mengine mimi nimwachie Mungu tu. Lakini slogan yangu siku zote ikanionya kwamba adui unayemweza usimwachie Mungu. Kwa jambo ambalo Eliza alikuwa anataka kulifanya lilikuwa ni dogo sana mimi kulimaliza. Niliendelea tu kupokea wageni na huku nilikuwa napewa pole kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki pia. Simu yangu nakumbuka vizuri muda huo ilikuwa imeishiwa chaji. Wazo la haraka haraka likanijia kwamba niweke chumbani chaji. Kitendo cha kufika tu mlangoni nilihisi kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida, kwa sababu mlango wangu ulikuwa ni kama umefunguliwa, na wakati nakumbuka vizuri kabisa nilikuwa nimeufunga vilivyo wakati naingia. Na nilistuka mara baada ya kumwona Eliza na mdogo wake chumbani kwangu. Walivoniona wote walishtuka. Niwaitie wezi ama? Nikajikuta nilikuwa nimezungumza pale kwa hasira. Kuna kitu mdogo wake Eliza alikuwa ameficha nyuma ya mkono wake. Na mnafanya kitu gani chumbani kwangu Eliza? Nimekuja kuangalia vitu vyangu Erasto, kwa sababu niliacha hadi laptop yangu. Alikuwa anazungumza pale Eliza. Na ni kitu gani umeficha nyuma? Nilikuwa nauliza pale swali kumwelekezea mdogo wake Eliza ambaye muda wote alikuwa anatetemeka tu. Hizi ni nini? Kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, nikamsogelea kisha kuvuta mkono wake ambao ulikuwa nyuma.
Nikaona alikuwa ameshikilia hati ya nyumba yangu na kadi za magari yote. Moyo wangu ulipiga kwa nguvu kweli kweli kwa sababu nilikuwa najua maana yake ilikuwa ni gani. Nikamgeukia Eliza kwa macho ambayo alikuwa amejaa jazba. Nasema kwamba ondokeni hapa mara moja kabla sijawajazia watu. Nilikuwa nazungumza pale kwa hasira. Wote walitoka chumbani. Taa nyekundu ikaanza kuwaka kichwani mwangu kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lakini sasa nikatazama nyaraka zote muhimu nikazikuta. Eliza aliona aibu na suala la kutaka msiba uwe kwa mama yake likaishia pale pale. Siku tatu tuliomboleza msiba wa mtoto wangu Evaristi na siku ya nne tukamzika. Nilikuwa natamani kuendelea kubaki Tanzania, lakini sasa bosi mara nyingi alikuwa ananitumia meseji kwamba nirejee kazini. Hata hivyo na mimi sikuwa nahitaji kumwacha mtoto wangu Evelyn peke yake huko Tanzania. Sikuwa nahitaji kumpoteza kama alivyopotea kaka yake. Taratibu za kutaka kumchukua zikaanza rasmi kabisa, lakini changamoto ikawa kubwa mara tu baada ya kufika ustawi wa jamii. Mtoto bado mdogo sana, kwa hivyo huwezi kabisa kuondoka naye. Mama mmoja ambaye alikuwa amejitambulisha anaitwa Jeni ama Mama Faisali alikuwa anazungumza pale kiurahisi tu. Nilimtazama na kutaka kumweleza hali halisi ya Eliza, lakini moyo wangu ulisita kufanya hivyo kwanza. Nikamtafuta rafiki yangu Nkabi ili kusudi apate kunishauri. Vipi, umefikia wapi Nkabi? Polisi tayari nimeshawapatia taarifa ya Erasto. Nipatie kama siku tatu hivi. Sawa, mimi naondoka na ndege ya kesho usiku kaka. Kwa nilikuwa nahitaji hiyo ripoti ya haraka sana kwa sababu nahitaji kuondoka na Eva. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekea Nkabi. Ilikuwa ni lazima tu nitumie gharama zozote kwa ajili ya kuondoka na binti yangu Evelyn. Nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba isingekuwa rahisi kama tu nisingetumia nguvu ya ziada. Ustawi wa jamii walinigomea kabisa kuondoka na mtoto kwa sababu alisema kwamba alikuwa bado mdogo, na mimi sikuhitaji kupoteza muda. Niliwaambia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kutokea kwa mwanangu Evaristi mpaka akapoteza uhai. Nilimuona yule mama ambaye mwanzo alikuwa ni mkali, sasa alikuwa ananitazama kwa macho ya huruma yaliyokuwa na udadisi. Kwa hivyo sikuwa tayari kabisa kuona na huyu aliyebakia anampoteza. Sikuwa napenda kabisa kuyazungumza haya, lakini imenibidi kuzungumza hali halisi ili kusudi uone uzito wake. Nilikuwa namaliza kuzungumza vile. Na haya ambayo unazungumza hapa yana ukweli? Alikuwa anauliza pale swali huyu mama ambaye alikuwa anaitwa Jeni ili kusudi kuhakikisha kile ambacho nilikuwa nimezungumza. Sina sababu yoyote ya kuzungumza uongo. Kila kitu ambacho nimezungumza hapa ni kweli kabisa. Na alikuwa anatibiwa hospitali gani? Nipatie majina yake. Na walifungua Arabi kituo cha polisi. Alikuwa anauliza pale maswali mfululizo. Maswali yote nilimjibu vizuri kabisa. Nikamwona alikuwa anaandika na kumpatia msaidizi wake, na kisha akaniambia niende atanipigia simu. Lakini mimi naondoka na ndege ya kesho jioni dadangu. Muda umebaki mchache sana. Usijali, mtajua ni kitu gani ambacho nitafanya. Alikuwa anazungumza vile. Niliondoka nikiwa na matumaini kwa kiasi fulani sasa. Nilipofika nyumbani nikapumzika, lakini simu yangu ilianza kuita. Namba ilikuwa ni ngeni kabisa. Nikapokea mara moja na kuweka sikioni. Unazungumza na Eliza hapa Erasto. Nataka nikueleze kweli kabisa kwamba hii vita ulioanzisha na kuambia kwamba haitokuacha salama. Nafikiri kwamba hujawahi kabisa kujua upande wangu wa pili uko vipi Erasto. Evelyn hata yeye pia utamkosa kama usipokuwa makini. Atakufa kama mwenzake, mshenzi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza pale Eliza maneno ya kutisha mno. Sauti yake ilipenya vizuri kabisa katika masikio yangu na kuumiza mtima wangu. Nilivyotaka kujibu simu ilikatwa pale pale. Bado nilikuwa nazidi kutafakari kile ambacho Eliza alikuwa amezungumza kwamba alikuwa anamaanisha kitu gani. Nikawa nashindwa kabisa kuelewa kama kweli kabisa huyu alikuwa ni mama mzazi wa watoto wangu. Bwana, mambo ambayo alikuwa anafanya hata shetani hawezi kabisa kuyafanya. Jioni majira ya saa 1:00 nikapigiwa simu na Jeni wa ustawi wa jamii.
Pole sana kwa changamoto Erasto. Na walisema kwamba kesho utaondoka na ndege ya saa ngapi? Ni ndege ya usiku kama saa 4 hivi. Sawa, basi mimi nazidi kupambana ili kusudi upate kuondoka na mwanao. Alafu mambo mengine sheria itafuata mkondo wake. Naomba utoe ushirikiano katika hili, sawa? Alikuwa anazungumza pale Jeni. Kusema kweli kabisa nilifurahia sana kusikia habari zile. Nikatamani hata kesho ifike mapema niondoke na mtoto wangu Evelyn. Nililala usiku huo nikiwa na furaha iliyozidi kipimo. Asubuhi kulikucha vizuri. Nikaenda mjini kwa ajili ya kununua nguo za Evelyn kwa ajili ya kuondoka nazo. Lakini sasa nikiwa njiani narejea, nikatumiwa meseji ambayo ilinivuruga mno kiasi kwamba nikataka kupata hata ajali. Nilipaki gari pembeni na kumeza mate, na huko nilikuwa natetemeka. Jasho jembamba lilikuwa linanitoka, ingawaje ndani ya gari kulikuwa na AC. Meseji ilikuwa imetoka kwa mfanyakazi wangu wa ndani Pendo. Meseji hiyo ikanifanya nigeuze gari pale pale. Evelyn amedondoka ghafla tu kaka, na muda huu tuko njiani tunampeleka hospitalini. Hivyo ndivyo meseji hiyo ilikuwa nasomeka, msikilizaji. Nikarejea tena kuisoma mara moja, mara mbili, mpaka mara tatu ile meseji. Na huko nilikuwa najaribu kumpigia simu Pendo ili kusudi aniambie yuko katika hospitali gani. Lakini simu yake muda huo haikuwa inapokelewa. Nikajaribu kupiga tena na tena, bado simu yake Upendo haikuwa inapokelewa. Ikanilazimu sasa niache gari Magomeni Mapipa. Sikujali kabisa usalama wa gari yangu, lakini pale pale nikachukua bodaboda kuelekea Tegeta. Simu kutoka kwa daktari ndio ilinifanya nifike hospitalini Tegeta ndani ya dakika 15 tu. Nilionana na Pendo akiwa analia machozi ya kwikwi. Moyoni nikamwomba Mungu zisio habari mbaya kama ambavyo nilikuwa nawaza. Na kwa mara ya kwanza kabisa tangu nimeanza kuishi na Pendo mfanyakazi wangu wa ndani, siku hiyo ndio alinikumbatia na huku alikuwa anabubujikwa na machozi. Nikajikuta nilikuwa najitoa kwake na kumuuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Nilimkuta tu amedondoka chumbani kwake kaka, na tangu asubuhi alikuwa anaonyesha kama alikuwa anaumwa ama. Hapana kaka, tangu asubuhi alikuwa ni mzima tu. Alikuwa anazungumza pale Pendo, maongezi yake hayakukaa kiutaalamu zaidi. Nilionana na daktari na kuambiwa kwamba mgonjwa alikuwa anahitaji uangalizi wa karibu zaidi kwa sababu mwili wake haukuwa na damu. Sikuelewa kabisa kusema kweli ni kitu gani ambacho haswa kilikuwa kinaendelea katika maisha yangu. Lakini ilikuwa natakiwa niondoke na ndege ya usiku wa leo. Pale pale nikapata wazo la kumpigia bosi wangu Benton kutokea South Africa. Nilipozungumza naye alikataa kabisa mimi kuendelea kubaki Tanzania kwa sababu nilikuwa nimeshamaliza wiki mbili. Akahitimisha na kusema kwamba natakiwa kuchagua moja. Kama nataka kazi basi niwahi kazini, ama kama sihitaji kazi niendelee kubaki zaidi Tanzania. Kila kitu msikilizaji kilikuwa ni muhimu sana kwangu, japo moja lilikuwa na uzito zaidi. Ilikuwa ni lazima nitafute pesa. Kwa sasa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba lazima nifanye kazi. Nilimpigia simu rafiki yangu Nkabi na kumweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, hususan kuhusu safari yangu ya kuelekea South Africa. Akaniahidi kwamba angefika usiku huo pale pale hospitalini kwa sababu muda huo alikuwa nje ya mji. Nilimtafuta daktari maalum nikampatia milioni 1 ili kusudi Evelyn aingizwe katika chumba cha VIP. Usiku wa siku hiyo nikafika uwanja wa ndege, lakini muda wote nilikuwa nawasiliana na Pendo pamoja na Nkabi. Bado Evelyn hakuwa amefumbua macho yake. Halo Erasto, vipi, uko wapi? Alikuwa anauliza pale swali Nkabi na sauti yake ikiwa ya chini. Ndio naingia boarding pass hapa Nkabi. Vipi, kuna taarifa gani? Halo Nkabi, vipi, unanisikia? Nilikuwa naita vile tena kwa sababu niliona kulikuwa kimya upande wa pili. Moyo wangu ulikuwa hujatulia hata kidogo. Ni Evelyn kaka. Nkabi, mbona sasa nakuwa sikuelewi kile ambacho unazungumza? Evelyn kafanya kitu gani? Kaka, kusema kweli kabisa hata sijui nazungumza kitu gani.
Lakini sasa najua ni kitu gani ambacho nataka kuniambia Nkabi. Najua, we niambie tu, nitajikaza tu mimi kama mwanaume. Nilikuwa nazungumza pale kumwelezea Nkabi. Machozi yalianza kunitoka machoni. Taa nyekundu ikaanza kuwaka kichwani mwangu. Nilikuwa nahisi kama vile nilikuwa naishiwa nguvu za miguu. Sikuwa tayari kabisa kupokea taarifa mbaya kuhusu binti yangu Evelyn, mtoto wangu wa pekee kabisa aliyebaki katika maisha yangu. Kwangu anaweza kusema kwamba ni kama alikuwa ni mboni ya jicho langu. Mtoto ana homa kali sana Erasto. Na kuna kitu kingine ambacho anatakiwa kujua. Eliza amefika hospitalini pia. Alikuwa anazungumza vile Nkabi kutokea huko upande wa pili wa simu. Nilikuwa natamani kugairisha safari kabisa msikilizaji, na kurejea kule ambako nilikuwa nimetoka. Amekuja kufanya kitu gani hospitalini huyo shetani Nkabi? Hebu mfukuze mara moja basi, hafai kabisa huyo. Anasema kwamba amekuja kumhamisha hospitali mtoto ili kusudi akamuguze yeye. Tafadhali sana rafiki yangu Nkabi, fanya kila kitu kwa ajili yangu. Na kuomba sana hilo jambo lisitokee kabisa Nkabi. Eliza sio mtu mzuri abadan. Nilikuwa nazungumza pale kumwelezea Nkabi. Nilimwelezea jinsi vile ambavyo alinipigia simu na kunitisha kumuua Evelyn pia kama ambavyo Evaristi alikuwa amekufa. Na una uhakika kweli kabisa Erasto, hivyo ndivyo Eliza alivyozungumza? Ndio Nkabi, ndio maana nakwambia kabisa hafai huyo shetani, mfukuze. Basi niachie mimi hilo. Mtoto wako nakuahidi kwamba atakuwa salama Erasto. Alafu siku nyingine akikupigia tena simu anatakiwa kumrekodi kwa ajili ya ushahidi. Sawa, nitafanya hivyo kaka. Lakini kwa sasa nakuomba sana mtoto wangu muangalie kaka. Mimi nimekosa kabisa jinsi ya kuendelea kusalia Tanzania. Nimewahi huko kazini kaka. Sawa, usijali. Alikuwa anazungumza vile Nkabi. Akili yangu nyingine msikilizaji ilinituma kwamba nirudi tu Tanzania niache kazi ili kusudi nipambane haswa na Eliza. Lakini katika upande wa pili nilikuwa naona hapana, kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa za kuendeleza matibabu ya Evelyn pamoja na kukidhi mahitaji yangu ikiwemo kulipa deni la benki pia. Dakika kama 25 baadaye ndio nilikuwa naingia ndani ya ndege. Nilikuwa na mawazo kiasi kwamba sikuwa nimelala kabisa ndani ya ndege. Nilikuwa natamani kupiga simu muda wote na kuuliza hali ya mtoto ilikuwaje, lakini hilo halikuwezekana kabisa kwa muda huo. Niliingia South Africa karibu kuna pambazuka asubuhi. Sikuwa nataka kuanza kupiga simu. Nilivyotoka nje ya uwanja wa ndege nilipigwa butwa mara baada ya kumwona Rosie alikuwa ananikimbilia. Kidogo nimkwepe, akanikumbatia na kunipiga mabusu moto moto. Kusema kweli kabisa mpenzi, nilikumisi sana. Lakini pole sana kwa msiba, bila shaka taratibu zote zimeshafanyika. Alikuwa anazungumza pale Rosie. Kusema kweli kabisa nilimshangaa mno kumkuta katika eneo lile, kwa sababu sikuwa nimempatia taarifa kwamba nilikuwa narejea. Hata hivyo sikuwa nataka kuuliza zaidi. Tuliingia kwenye gari yake na akanipeleka mpaka kwangu, akafanya usafi na kufuta vumbi. Na majira ya saa 2 za asubuhi nikapiga simu Tanzania. Rafiki yangu Nkabi akapokea. Halo Nkabi, vipi Evelyn anaendeleaje kwa sasa? I say Erasto. Hivi huyu mwanamke ulimtoa wapi Erasto kwani? Nani tena Nkabi? Eliza ulimtoa wapi? Kafanya kitu gani kwani? Kaja hapa hospitalini pamoja na polisi na watu wa ustawi wa jamii. Na amechukua na waandishi wa habari pia. Anasema kwamba anahitaji kitu gani? Anadai tu mtoto. Mbaya zaidi kaita mkutano na waandishi wa habari. Anasema kwamba mimi namtongoza na yeye ananikataa, na ndio maana nataka kumkomoa. Kaka, kusema kweli kabisa najiona siwezi tena, kwa sababu tunakuelekea hata ndoa yangu nitaiweka matatani. Alikuwa anazungumza pale Nkabi na huku alikuwa anaonyesha kukasirika mno. Tangu nimemjua huyo Nkabi kwa mara ya kwanza kabisa miaka mingi iliyopita, alikuwa hajawahi kabisa kuzungumza kwa jaziba kama ambavyo anazungumza leo. Ilikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anataka tena kujihusisha na familia yangu. Na mwisho wa siku akasema kwamba uongozi wa hospitalini Umeamua kumpatia mtoto Eliza kwa sababu alikuwa anaichafua mpaka hospitali pia. Kusema kweli kabisa msikilizaji, nilikuwa nahisi damu yangu ilikuwa imeacha kutembea kwa muda. Nilipandwa na hasira za juu sana, lakini sasa sikuwa karibu na Tanzania, kwa hivyo sikuwa na jinsi. Vipi mpenzi, uko sawa? Alikuwa anauliza pale swali Rose mara baada ya kuona uso wangu ulikuwa umesawajika. Sikuwa nataka kumjibu chochote. Nikashusha pumzi. Nilikuwa natafakari nifanye kitu gani. Nilikuja kula jioni kabisa mara baada ya kubembelezwa sana na Rosie. Mawazo hayakuwa hapa South Africa kabisa. Mikakati mbalimbali nilipanga kichwani mwangu. Nilikuwa nawaza nifanye kitu gani. Wazo la kuacha kazi likanipata pale pale. Sikuwa nahitaji kuendelea tena kubaki hapa nchini South Africa wakati mtoto wangu alikuwa katika matatizo. Siku hiyo Rose alibaki, na usiku alikuwa anajaribu sana kunipapasa katika maungo yangu, na alichokuwa anafanya Rose ilikuwa ni sawa na kutwanga maji katika kinu. Sikuwa nahisi chochote kile katika mwili wangu, pamoja na kunitomasa na kunipapasa kila sehemu za mwili ambazo alikuwa anahisi zilikuwa ni udhaifu kwangu, lakini hakukuwa na matokeo yoyote yale. Jogoo hakusimama kabisa. Nilikuwa nawaza vitu vingi sana kichwani, msikilizaji. Akili yangu haikuwa hapo kabisa. Nilikuwa nawaza kifo cha mtoto wangu Everest, hali ya mtoto wangu wa kike Everini, mkopo wa benki ambao nilikuwa nadaiwa, pamoja na kumwaza shetani mwenye mapembe Eliza. Vyote nilikuwa nawaza tu kwa wakati mmoja. Tafadhali sana mpenzi wangu, nakuomba upunguze mawazo basi. Alikuwa anazungumza pale Rose kunisemesha. Aliona vile ambavyo nilikuwa nimelala chali na angalia juu tu. Sikumbuki hata kama nilimjibu chochote, lakini nilishusha pumzi nzito na kugeukia upande wa pili. Asubuhi mapema kabisa nilitoka na kuelekea ofisini kama kawaida. Huko kwa upande fulani nilipunguza mawazo, kwa sababu nilikuwa nimejichanganya na watu wakinipatia pole na wengine walikuwa wanajaribu kunifariji na msiba feki wa babangu mzazi ambao nilikuwa nimedanganya. Wakati mwingine nilikuwa nahisi labda nilikuwa nimejitabilia mwenyewe kifo, kwa sababu ofisi ilikuwa imenipatia $1,000 kama rambirambi katika msiba ambao nilikuwa najua kabisa kwamba ulikuwa ni uongo. Jioni ya siku hiyo nikarejea nyumbani na huko nilikuwa nimechoka sana. Rosie akaniomba tukale chakula cha jioni katika mgahawa wa Texas. Sikubisha, ni kweli kabisa nilikubali, na huko nilikuwa najaribu kurudi katika hali yangu ya kawaida, kwa sababu hapo niliambiwa kwamba Eliza alikuwa amemchukua Evelyn na hawakuwa wanajua kabisa ni wapi alipokuwa. Kusema kweli kabisa nilikuwa ni kama zezeta fulani, msikilizaji. Na usiku tukarejea nyumbani, Rosie akawa karibu kabisa na mimi. Alikuwa anaogopa kwa jinsi vile ambavyo nilikuwa na mawazo, ningeweza hata kujidhuru mwenyewe. Niliingia chumbani kulala na huku nilikuwa nimekunywa glasi 3 za pombe. Rosie alianza tena uchokozi kama kawaida. Alinifuata mdomoni na kuanza kunipiga denda, na huku alikuwa anashikashika maungo yangu. Nilikuwa nahisi kwamba nilikuwa nasisimka. Nilikaa sawa. Nikamvuta taratibu karibu yangu, na huku mkono wangu nilikuwa naupeleka kwenye kifua chake. Nikaanza kupekesha kifua chake. Nikamwona jinsi vile ambavyo alikuwa na hema kwa mbali. Kwa ufundi pamoja na ujuzi ambao nilikuwa nao, nikashuka mpaka chini katika maporomoko. Hapo sasa nikaendelea kumtomasa taratibu katika mwili wake wote. Nilifanya hivyo kwa sekunde kama 15 na nikahisi kabisa kwamba Rosie alikuwa ameanza kuloa. Ilikuwa ni kama Rosie ameyasoma mawazo yangu. Akapanda juu na kukaa, akaanza kuendesha farasi, na huku mimi nilikuwa nimemshikilia kiuno chake. Nilikuwa najitahidi kuzungusha nyonga zangu kama Fally Ipupa akiwa stejini. Vipi, bado hamjampata tu? Ndio Erasto, bado hatujampata, lakini tumetoa taarifa polisi na tuna arabia huyo mzee. Sasa ni kwa nini muda wote hamjamkamata jamani? Bado tunafanya jitihada Erasto, na kwa mujibu wa mpelelezi ni kwamba mzee amekimbia. Na Eliza yeye yuko wapi? Kwa sasa hatujajua kabisa yuko wapi. Sawa basi, ukifanikiwa tu kumpata utanijulisha Kiruswa. Nashukuru sana kwa kila kitu kaka.
Nilikuwa nazungumza vile kisha simu likatwa. Siku hii asubuhi nilikuwa nazungumza na simu kuhusu kesi ya mzee aliyelawiti watoto wangu. Nilikuwa natamani kurejea Tanzania pale pale nipambane mwenyewe, lakini muujiza huo usingewezekana. Wakati nazungumza sikuwa najua kwamba Rose alikuwa nyuma yangu na alikuwa amesimama. Nilishtuka mara baada ya kugeuka na kumuona. Ni nani ulikuwa nazungumza naye Erasto? Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu tu Rose, na nitakueleza baadaye. Nilikuwa nazungumza vile, nilimwona Rose alikuwa ananitazama kwa macho ya udadisi. Niliona meseji zako Erasto. Kwa hivyo mpaka sasa naweza kusema kwamba kila kitu najua. Acha kabisa kunificha Erasto. Alikuwa anazungumza vile Rose kwamba eti kila kitu alikuwa ameona kuanzia meseji kipindi ambacho nilikuwa nimelala mpaka sasa wakati anazungumza na mtu kwenye simu. Akaanza kunipatia lawama kwamba ni kwa nini sikumweleza mapema kwamba nilikuwa na mke na nilikuwa na changamoto ambazo nilikuwa napitia. Mbali na kulengwa na machozi, lakini akaniahidi kwamba atanisaidia. Nina binamu yangu ambaye naweza kusema kwamba ni mtu mkubwa sana katika serikali ya Tanzania. Kwa nitakusaidia kwa ajili ya kupata haki yako Erasto. Lakini siku nyingine sipendi kabisa unifiche jambo lako lolote lile. Sawa, nakushukuru sana Rose. Nilikuwa nazungumza vile. Kusema kweli kabisa nilifurahishwa mno na kauli ya Rose kutaka kunisaidia. Na kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa nahisi labda ulikuwa ni utani tu. Lakini kweli kabisa alichukua simu yake na kumpigia waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Steven Kasanda. Nilishtuka sana kuona hivyo msikilizaji, kwa sababu alimweka loudspeaker na mimi nilikuwa namsikia, na alimueleza tatizo langu lote. Na pale pale akaunganishwa na waziri wa afya, jinsia na jamii, Mheshimiwa Ruth Kivelege. Naomba nikupigie baadaye kidogo, nipo katika kikao. Mheshimiwa Ruth alikuwa anazungumza vile mara baada ya kupokea simu ya Rose. Tukio hilo kwangu lilikuwa limetokea kama sinema msikilizaji, kwa sababu nilikuwa sidhani kabisa kama Rose anaweza kuwa anajuana na watu wazito wa serikali namna kama hiyo. Na nikajikuta nilikuwa najipatia lawama kwamba ni kwa nini nilikuwa namficha Rose mambo yangu toka mwanzo kabisa, ambaye sasa nilianza kuamini kwamba angekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Niliingia ofisini siku ile na huko nikiwa na furaha kubwa sana, nikiamini kwamba sasa Eliza ataenda kuozea gerezani. Na jioni nilivyorejea, Rose akaniomba siku hiyo nikapaone kwake ambako alikuwa anaishi. Moyo wangu ulisita kufanya hivyo, lakini kwa nguvu ya penzi nikajikuta nilikuwa nimekubali na kuingia ndani kwake. Akanipikia usiku na kujikuta tulikuwa tunazini kwenye masofa ya sebuleni. Siku hiyo Rose alinipatia utundu wa ajabu, kwa sababu alinimiminia asali katika mwili wangu wote na kuanza kunilambalamba. Kusema kweli kabisa ulikuwa na utundu wa hali ya juu mno. Na majira ya saa 7 za usiku nilishtuka mara baada ya kusikia mlango ulikuwa unagongwa, na tena ulikuwa unagongwa kwa fujo mno. Nani? Alikuwa anauliza pale swali Rose. Sauti nene ambayo ilikuwa na madaraka ikaitikia kutoka nje. Nilihisi kama vile kinyesi kilikuwa kinataka kunitoka. Na Rose naye alitumbua macho kwa kutoamini mara baada ya kusikia hiyo sauti. Kila kitu kwangu niliona kama vile kilikuwa kimeanza kuvurugika. Nikatamani ardhi ipasuke nifukie chini, kwa sababu nilimwona Rose vile ambavyo alikuwa anatapatapa, mara ashike hiki mara aende kule, na nilikuwa nimeshajua kabisa maana yake ilikuwa ni ipi. Nilihisi nilikuwa najuta msikilizaji. Njoo huku Erasto, njoo mara moja huku. Alikuwa anazungumza vile Rose na huku alikuwa ananivutia upande wa pili. Nikabeba nguo zangu na simu mkononi nikiwa uchi wa mnyama kabisa. Nikapitishwa jikoni na kutolewa nje. Rose akaanza kutembea. Ile nyumba geti kubwa lilikuwa kwa mbele. Kwa sasa inamaanisha kwamba kama ningetumia hilo geti la mbele basi ningeonekana. Alichofanya Rose ilikuwa ni kushauri niingie ndani ya tenki la maji lita 1000. Macho yalinitoka pima. Bila kufikiria nikapanda na kisha kuingia ndani ya tenki. Lakini kile ambacho nilifanya ilikuwa ni kuitawanyisha miguu yangu huku na kule, na mikono yangu nikaishika kwenye mdomo wa tenki nikisubiria hatima yangu. Nikasikia mlango ulikuwa unafunguliwa. Vipi, mbona umechelewa sana kufungua mlango?
Nilisikia sauti ilikuwa nauliza pale swali. Nilikuwa natafuta funguo. Pole kwa safari. Leo ulikuwa na wageni ama? Ndio, mchana alikuja rafiki yangu Penny. Tukala tukasahau kutoa vyombo. Alikuwa anazungumza vile Rosie, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea nilikuwa nasikia vizuri kabisa, na uhakika wa kwamba jamaa alikuwa ameshtuka uwepo wangu ulikuwepo. Nikiwa ndani ya tenki la maji nilikuwa nasali sala zangu zote na huku jasho lilikuwa linatoka. Ndani ya dakika mbili baadaye nilihisi mikono yangu ilikuwa na kufa ganzi. Nilipoangalia chini, niliona tenki lilikuwa na maji. Nikatamani kuomba msaada wa kutolewa ndani ya tenki, lakini sasa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba naenda kufa. Jamaa alitoka mpaka nje kabisa. Nikasikia hatua zake vile ambavyo alikuwa anatembea zikiwa zinakaribia na tenki ambalo mimi nilikuwa ndani. Nikamsikia Rose alikuwa anajitahidi kumwomba waingie ndani, lakini jamaa bado alikuwa ni kama vile amechezwa na machale. Okay, sawa. Alikuwa anazungumza vile jamaa na kisha wakaingia ndani. Nilitulia kwanza kwa dakika kama 5 nzima. Nikajivuta juu na kisha kuchungulia usalama. Nilivyoona kwamba kulikuwa shwari nikatoka ndani ya tenki. Sikumbuki hata kama nilikuwa nimevaa nguo zangu msikilizaji, kwa sababu vile vile bila nguo nikachomoka kama mkuki. Uzuri geti lilikuwa limeegeshwa tu. Nikalifungua na kisha kukimbia mpaka nyumbani. Kwa ile spidi watu hawakunitambua kabisa. Nilishukuru kwa kufika salama, lakini nikajiapiza kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wangu mimi na Rosie, hata kama ningewekewa kisu shingoni. Sikupata kabisa usingizi usiku ule mpaka kuna kucha. Nilikwenda ofisini na huku nilikuwa na mawazo mengi, na huku nilikutana na Rosie, lakini nikamkaushia tu. Usinizoee kabisa Rosie, nakuambia sawa. Umenielewa vizuri kabisa kile ambacho nazungumza. Kaa mbali kabisa na maisha yangu Rosie, tafadhali. Erasto please. Naomba nipatie nafasi basi. Naomba niache nielezee basi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Achana kabisa na maisha yangu Rosie, nakwambia. Yaliyotokea nyuma yote yaache yawe historia. Sasa niache kabisa na maisha yangu. Tafadhali sana baby, naomba unisikilize. Alikuwa anazungumza vile Rosie, na mimi sikuwa nahitaji kabisa kuendelea kumwongelesha. Na hilo nikalia pia kabisa kwamba nitaushikilia msimamo wangu. Lakini sasa Erasto, mimi ni mjamzito. Alikuwa anazungumza vile Rosie kumaanisha kwamba alikuwa na ujauzito wangu. Mimba haikuwa ni kitu chochote kwangu kuliko maisha yangu. Kitendo cha kumfumania Rosie na mwanaume kikanifanya nimhofie kuanzia hapo. Kwa sasa kama una ujauzito mimi nifanyaje? Na unajua kabisa wewe ndio baba yake Erasto. Nikome kabisa we malaya. Nilishakueleza kwamba achana kabisa na maisha yangu. Alafu nikueleze ukweli tu, mimi sio kama vile ambavyo unanifikiria. Mimi sio Mario kabisa. Mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika na jiweza mwenyewe. Nilikuwa nazungumza pale kwa jaziba. Sikuwa nataka tena kuwa karibu na Rosie. Nilikuwa nahisi kwamba kuwa na yeye ilikuwa ni sawa tu na kujichimbia kaburi. Nilimwacha Rosie akiwa analia tu, nikiamini machozi yake yalikuwa ni kama geresha na alikuwa anajaribu kunichota tu. Nikarejea nyumbani kwangu, nikaoga na kisha kuvaa ili kusudi nitoke niende katika mgahawa mmoja nikale chakula pamoja na kunywa. Niliingia kwenye mgahawa ikiwa ni majira ya saa 1 za jioni, na kuna kitu ambacho nilihisi kwamba hakikuwa sawa, lakini nikapuuza tu. Mimi siku zote jicho langu la kulia kama litanicheza, basi naamini kabisa kwamba kuna hatari iko mbele yangu. Lakini sasa hilo lilitokea, mimi nikalipuuza, na kumbe nilikuwa sahihi, kwa sababu nilipofika nje kuna jamaa akanifuata na kuniwekea bastola kwenye mbavu zangu, akanikandamiza kwa nguvu. Nifuate kule ambako naelekea. Ole wako utoe kelele, nitakufyatua. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo, nywele zangu zikaanza kunisimama. Hofu yangu ilikuwa ni kubwa sana msikilizaji. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kama ningeenda kinyume na kile ambacho alikuwa anazungumza, basi kweli kabisa kifo kingekuwa juu yangu. Nilikuwa ni kama mwana kondoo sasa, kwa mwendo wa kusuasua, huku nikiwa najua tayari nilikuwa nakwenda kufa.
Nilikuwa natembea huko, nilikuwa na sari mpaka nilipofika kwenye gari ya Silver Hiace. Nikaingizwa kwenye gari na kukutana na wanaume wa kutisha weusi, wakakamavu, walikuwa ni wanne. Kusema kweli kabisa, zile sura za watu zikanifanya nitandwe na hofu kubwa. Wewe ni hodari sana kutembea na wake za watu eh? Alikuwa anazungumza pale jamaa mmoja. Sasa hapo mimi sikuwa nimeelewa kabisa kama hilo lilikuwa ni swali ama zilikuwa ni tuhuma. Sauti ya jamaa nilikumbuka vizuri kabisa kwamba ndio ile sauti ambayo nilisikia wakati niko ndani ya tenki nyumbani kwa Rosie. Nilikuwa nahisi nguo yangu ya ndani ilikuwa naloa. Gari ikaondoka kwa mwendo wa kasi ya roketi na huko nilikuwa natetemeka. Mpaka sasa umelala na mke wangu mara ngapi? Alikuwa anauliza pale swali jamaa yule. Swali hilo alikuwa ameniuliza mimi huku gari ilikuwa inazidi kwenda kwa kasi ya ajabu. Sikujua kabisa nimjibu kitu gani. Lakini nikaanza kutubu dhambi zangu zote ambazo nilikuwa nimetenda, kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba huko siwezi kutoka nikiwa mzima. Kaka, tafadhali sana naomba usiniue. Nimekuuliza swali wa hekima. Mpaka sasa umeshalala na mke wangu mara ngapi? Ni mke yupi ambaye unamzungumzia kakaangu? Nilikuwa nauliza pale swali, lakini ghafla tu nilihisi kizunguzungu mara baada ya kupigwa na ngumi ya pua. Nilihisi kama vile mfupa wa pua ulikuwa umepasuka. Maumivu ambayo niliyahisi pale hayakuwa na mfano wake hata kidogo. Jibu swali ambalo umeulizwa, wala usiulize swali. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo. Hata sikujua kabisa ni kitu gani ambacho naweza kumjibu. Lakini maumivu kusema kweli kabisa yalikuwa ni makali mno. Ngumi ile ambayo nilikuwa nimepigwa iliniuma mno kwa kiasi cha kutosha. Bwana Erasto. Jamaa mmoja aliyekuwa pembeni akaniita kwa jina langu. Sikujua kabisa alikuwa amejua vipi kwamba mimi nilikuwa naitwa Erasto. Lakini nikajikaza tu na kumtazama. Unamjua Rosie? Alikuwa anauliza pale swali jamaa yule. Hofu yangu ilikuwa juu ya uhai wangu tu. Gari ambalo nilikuwa nimepandishwa lilikuwa linakimbia kwa kasi ya risasi. Ni wazi kabisa kwamba tulikuwa tunatoka nje kabisa ya mji. Na watu ambao nilikuwa nadhani kwamba walikuwa ni wanajeshi hawakuwa wananiongelesha kitu, walikuwa kimya tu. Vifua vyao vilikuwa ni vipana kweli kweli kama vya sokwe. Walikuwa wamekoma miili yao. Na katika kuwaza aina gani ya kifo ambacho nakwenda kuuawa siku ya leo, nilistuliwa na ngumi moja ya tumbo iliyonifanya nihisi kichefuchefu cha kutapika. Ilikuwa ni ngumi iliyokoma haswa, na ile iliingia mpaka kichwa kilianza kuniuma. Nimekuuliza swali kwamba mpaka sasa umelala na mke wangu mara ngapi? Alikuwa anazidi kuuliza pale swali jamaa yule. Sikujua kabisa nijibu uongo ama nizungumze ukweli, kwa sababu sikuwa najua kabisa ni lipi litaniweka salama zaidi. Ni kama mara mbili tu blaza. Nilikuwa nazungumza pale nusu uongo nusu ukweli ili kusudi kupima maji. Lakini kusema kweli kabisa blaza, sikuwa najua kabisa kwamba alikuwa ni mke wa mtu. Na kama ningekuwa najua mapema kabisa basi nisingefanya kabisa hivyo. Haki ya Mungu tena, kama nazungumza uongo basi nife hapa. Huwa mnakutana wapi na wapi? Alikuwa anauliza pale swali jamaa yule. Swali hilo nilikuwa naamini kabisa kwamba lilikuwa ni mtego. Kitu ambacho najisifu ni kwamba katika kujibu maswali huwa natulia kwanza, na ndio maana darasani nilikuwa na akili nyingi sana. Huwa tunakutana hotelini braza, na mara ya mwisho nakumbuka tulikutana nyumbani kwake. Aliniita ye mwenyewe na kuwa pia kabisa kwa Mungu aliniita ye mwenyewe blaza. Nilikuwa nazungumza vile, nilikuwa najua kivyo vyote vile swala hili la hotelini lilikuwa linajulikana. Nilikuwa ni kama nimetabiri, kwa sababu picha zetu mimi na Rosie jamaa alizitoa tukiwa hotelini. Akaniangalia kwa makini, machozi yalikuwa yananitoka na mengine nilikuwa nayakamua tu yatoke kilazima. Nilikuwa nalia tu ili kusudi waniache nikiwa hai. Na kwako alikuja mara ngapi? Unajifunza uongo, si ndio? Kusema kweli kabisa blaza, kwangu alikuwa anakuja ndio, Lakini sikuwahi kufanya naye chochote kile akiwa amekuja nyumbani. Kakangu, mimi sikuwa najua kabisa kwamba yule ni mke wako, haki ya Mungu tena sikuwa najua. Nilikuwa nazungumza vile huku nilikuwa nalia kwa uchungu. Kusema kweli kabisa, maisha yangu yalikuwa mikononi mwao muda huu, na nikajia pia kwamba kama ningetoka salama katika mikono yao, basi swala la mimi kuonana tena na Rosie lingebaki kwa historia, ama ningehama kabisa nchi na kurejea nyumbani kwetu Tanzania. Ukimya ulitanda ndani ya gari na huku mwendo bado ulikuwa ni mkali vile vile. Nikamwona jamaa moja aliyeshikilia bastora alikuwa ananigeukia na kuniangalia usoni kwa sekunde 5. Sikukwepesha macho, sijui hata ujasiri ule nilikuwa nimeutolea wapi. Mkuu, yule jamaa alikuwa anaita vile kumwelekezea kiongozi wake wa kazi. Amezungumza ukweli kabisa, kwa hivyo tuachane naye. Tatizo hapa lazima liko kwa shemeji mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo. Kusema kweli kabisa, kauli hiyo ikanifanya nishangae. Sikuwa na uhakika kama ulikuwa ni mtego ama labda walikuwa wananijaribu. Lakini katika hali ya kushangaza, gari likiwa katika mwendo wa kasi, mlango wa kulia ukafunguliwa pale pale. Potea mara moja, ole wako nikunase katika uso wangu tena. Kauli hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilinifanya nisijifikirie hata mara mbili mbili. Kama ngedere kwenye mti nikaruka na kutoka nje ya gari. Nikafikia tumbo, lakini nikawahi kujibiringisha ili kusudi nisiumie. Kama isingekuwa Kapteni Joseph Komba katika mafunzo yake wakati niko JKT nilivyomaliza kidato cha 6, basi siku hii ningevunjika vibaya mno. Kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa nilibana miguu yangu na kuweka mikono kifuani, na huko nilikuwa najiviringisha kama tairi. Nilizunguka kwa kasi na kujikuta nilikuwa nimeingia kwenye msitu ambao ulikuwa na mteremko. Hofu ikanitanda kwa sababu sikuwa najua kabisa mwisho wake utakuwa ni gani. Nilivyohisi kwamba kulikuwa na majani mengi na umbali kadhaa kutokea kwenye gari, nikaanza kupunguza mwendo wa kubiringika. Kuna mti niliuona mbele yangu, nikaushika. Giza lilikuwa totoro. Nikasimama na kuanza kuangaza huko na kule. Sikuwa najua kabisa hapa nilikuwa wapi. Nilianza kutembea kando kando ya barabara nikiangalia nyuma kama wale watu hatari walikuwa wanakuja kunifuata ama vipi. Nilitembea kama dakika 30 nzima. Nikahisi miguu yangu ilikuwa inawaka moto. Sikujua kabisa nifanye kitu gani. Lakini mfukoni pia sikuwa na pesa yoyote na ilikuwa na usiku. Nikapata wazo la kwenda kwenye duka moja. Samahani dada, nimeachwa na basi, kwa hivyo nilikuwa nahitaji msaada wa pesa. Nilikuwa nazungumza vile. Mwanamke mmoja mtu mzima alikuwa ananitazama, na nilivyojiangalia mikononi niliona nilikuwa na michirizi ya damu. Nikahisi kabisa kipindi ambacho nilikuwa nabiringika kama tairi ndicho ambacho nilikuwa nimechubuka. Mama huyo akanitazama. Nilijua kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anawaza kichwani mwake, kwa sababu kwa kasi alianza kufunga duka lake. Nilijua kabisa kwamba alikuwa anahisi mimi nilikuwa ni mwizi. Nilipiga moyo konde na kuanza kutembea kwa miguu kwa sababu sikuwa na msaada mwingine wowote ule. Nilifika nyumbani kwangu nikiwa hoi kabisa bintaban. Niliingia bafuni na kuoga huku nikiwa bado siamini kabisa kama nilikuwa hai. Asubuhi mapema kabisa nilienda kazini vile vile tu licha kwamba nilikuwa siko sawa. Lakini Rosie sikumuona. Hofu yangu haikuwa ni kwake Rosie, bali ilikuwa ni kwa wale jamaa wanajeshi. Majira ya saa 11 za jioni nikarejea nyumbani, lakini nilistuka sana mara baada ya kukuta mlango wangu ulikuwa wazi. Niliingia kwa tahadhari kubwa sana. Nikamkuta Rosie alikuwa sebuleni amevaa kanga moja tu na alikuwa ananitazama kwa mahaba. Rosie, tafadhali sana, toka kwangu sasa hivi. Toka kwangu nasema, kabla sijakupasua shetani mkubwa kabisa wewe. Nilikuwa nazungumza pale kwa sauti kubwa na huku nilikuwa naangalia nje kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba Rosie alikuwa anataka kuniletea matatizo. Baby jamani, kwani una tatizo? Sina tatizo lolote. Nimesema kwamba toka nyumbani kwangu Rosie. Nitakwenda wapi sasa jamani, wakati unajua kabisa nimebeba ujauzito wako Erasto? We. Ishia hapo hapo.
Kile ambacho nakuomba ni kwamba utoke taratibu mwenyewe ndani ya nyumba yangu. Fanya haraka na wala usinichukulie poa. Fanya haraka na wala usinichukulie poa. Hiyo mimba mpelekee mamako mzazi na sio mimi. Nilikuwa nazungumza pale kwa jazba, licha ya kugundua kwamba Rosie bado hakuwa anajua ni kitu gani ambacho nilikuwa nimepitia, lakini sikuwa nahitaji kabisa kumweleza, maana sikuwa nataka kuingia katika matatizo kwa mara ya pili tena. Rosie alikuwa nadhani ya kwamba nilikuwa natania. Nikamnyanyua kwa nguvu na kuanza kumtoa nje pale pale. Sikujali kabisa na ile kanga yake ambayo alikuwa amevaa. Sikuwa nataka kumwona tena Rosie katika maisha yangu yote, na hilo nilikuwa nimejiapia kabisa. Kila pale ambapo nilikuwa nakumbuka namna vile ambavyo nilikuwa nimemponea chupu chupu kuuawa, mwili wangu ulikuwa unasisimka. Nilikuwa napenda kuishi bado, kwa hivyo nisingeweza kuyahatarisha maisha yangu kwa mara nyingine tena, nikiamini kabisa kwamba wale wanajeshi ni lazima tu watakuwa wananifuatilia nyendo zangu. Muda ule bila kujali nikamfukuza kabisa Rosie nyumbani kwangu na kufunga mlango na funguo. Nikavuta na sofa na kuliweka mlangoni ili kusudi asiweze kabisa kuingia tena. Nikarejea ndani na kujitupa kitandani, huku simu za Rosie zilikuwa zinaita na kutuma meseji mbalimbali muda wote, na sikuwa nataka kabisa kujipatia shida. Nikamblock kwenye simu. Siku iliyofuata ofisini nilikuwa busy tu, na Rosie aliingia ofisini kwangu akitaka kujua ni kwa nini nilikuwa nimebadilika kiasi kama kile. Ama ndio kusema kwamba umepata mwanamke mwingine Erasto? Alikuwa anauliza pale swali Rosie. Tafadhali sana Rosie, naomba niache nifanye kazi. Kwa sasa Erasto, mara baada ya kunichezea sasa umeamua kupata malaya mwingine, si ndio? Na mimi umenitupa kabisa kwenye shimo la taka, si ndio? Rosie, hebu ondoka hapa mbwa wewe. Hivyo hujue ni kitu gani ambacho unakifanya wewe? Nakuuliza, hujue ni kitu gani ambacho unakifanya? Ni kwa nini ulinificha kwenye tenki la maji? Nilikuwa namuuliza pale swali Rosie. Swali hilo likamfanya Rosie aingiwa na ubaridi ghafla tu. Akajua ni kwa kiasi gani nilikuwa nimekasirika. Sasa naomba utoke tafadhali sana Rosie. Siwezi kabisa kuendelea kuwa na wewe. Tafadhali naomba utoke vizuri tu. Basi nakuomba tuzungumze kuhusu hilo Erasto. Naomba nipatie nafasi ya kulielezea hilo tafadhali. Rosie, nimesema kwamba toka, siwezi kabisa kuzungumza na wewe, usikii? Nilikuwa nazungumza pale kwa jazba. Nilipoona bado Rosie haondoki, nikaendelea na kazi zangu, na huku alikuwa amesimama tu. Nikajitahidi kumalizia kazi na kumwacha ndani ya ofisi ile akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Niliamua kubadilisha kabisa mpaka kitasa cha mlango wangu nyumbani, kwa sababu Rosie alikuwa na funguo. Nikarejea kutoka kazini na huku nilikuwa nimechoka na kupitia baa, na huku nilikunywa bia tatu na nyingine nikabeba. Nikapika nyumbani na kisha kulala. Na huo ndio ulikuwa ni utaratibu mpya wa maisha yangu, msikilizaji. Kila siku ili kusudi kujiweka bize ofisini, nilikuwa naomba overtime na nikawa nalipwa kwa masaa ya ziada. Rosie hatimaye alianza kupunguza usumbufu mara baada kuona nilikuwa na msimamo. Tulikuwa tunapishana tu ofisini bila hata kuzungumza lolote. Nilijitahidi kufanya kazi mpaka wikendi, na mwisho wa mwezi ulipofika niliingiza rejesho kwenye akaunti, na sasa nikawa nimepunguza 70% ya mkopo. Uchapakazi wangu ukamfanya bosi anipandishe cheo, na hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwangu. Mshahara ulipanda mara mbili yake zaidi, na kwa sababu nilikuwa napewa mshahara mzuri pamoja na marupurupu mengine, ndani ya miezi kama mitano nilikuwa nimeshamaliza mkopo wa benki. Siku hiyo kusema kweli kabisa, furaha ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana. Mama amekuja hapa nyumbani. Hiyo ilikuwa ni meseji ambayo nilikuwa nimetumiwa na Upendo, mfanyakazi wangu wa ndani kule Tanzania, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Eliza alikuwa amefika nyumbani. Anataka kitu gani? Kaja na watu wa mahakamani. Wanataka kitu gani? Nilijificha kaka, nikasikia wanasema kuhusu mkopo wa nyumba umeisha, na sasa wamekuja kuuza nyumba ili kusudi mgawane mali. Hivyo ndivyo meseji ya Pendo ilikuwa nasomeka kwenye simu yangu.
Nilisoma mara mbili mbili hiyo message nikiwa nakosa kabisa kuamini kama ni kweli kabisa haya yote yalikuwa yanatokea. Nikatoa tusi la nguoni kumtukana Eliza. Kivyovyote vile nilikuwa najua kwamba alikuwa na mawasiliano na watu wa benki na alikuwa anasubiria tu nimalize mkopo wa benki ili kusudi aanze chokochoko. Na wameshaondoka tayari ama? Ndio kaka, wameshaondoka, lakini wamesema kwamba watarejea tena. Sawa, wakirudi niambie. Sawa kaka. Nilikuwa nazungumza vile na upendo. Kusema kweli kabisa nilikuwa nashindwa kumuelewa Eliza ni kitu gani haswa ambacho alikuwa anahitaji. Lakini nikajiapiza tu kwamba ni lazima nitamfunza adabu, kwa sababu siku zote alikuwa ananichukulia poa sana. Nilikumbuka vizuri kabisa kipindi cha nyuma namna vile ambavyo nilikuwa ni muhuni. Sasa naona Eliza alikuwa anataka nirejee kule kule ambako nilikuwa miaka ya nyuma. Hata hivyo sikuwa nataka aharibu furaha yangu ya kumaliza mkopo benki. Kile ambacho nilifanya ilikuwa ni kupotezea tu nikisubiria miezi mitatu ijayo ili kusudi nipewe likizo ya kazi na kurejea Tanzania. Huko ndiko ningepambana naye. Nilikuwa na mambo mawili kama sio matatu. Kwanza kabisa ilikuwa ni kumjua mtu aliyewalawiti watoto wangu wawili. Lakini pia jambo la pili ilikuwa ni kujua ni wapi alipo binti yangu Evelyn na kisha kumchukua. Nikiwa kaunta siku hiyo na kunywa bia mbili tatu, kuna mkono ulinigusa begani. Nilipogeuka nilimuona mwanamke chotara, mrembo kweli kweli, amevalia kimini, nusu ya maziwa yake yalikuwa wazi. Nikamkazia macho akanikonyeza, nikamnunulia bia mbili tatu na kumwangalia kwa makini. Katika vitu ambavyo sivipendi walikuwa ni hawa wadada poa. Halafu kingine ilikuwa ni kwamba kama sehemu sijui, huwa sina kabisa kasumba ya kuchukua dada poa. Nilivyoona alikuwa analeta mazoea nikalipa na kuacha bia nusu ili kusudi kumzuga kwamba narejea. Akawa ananiita. Niligeuka nyuma na kumwona yule mrembo ambaye nilikuwa nimemwacha. Nikasimama ili kusudi kumsikiliza alikuwa anasemaje. Naomba nisubirie, natoka tu mara moja na kuja. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea yeye, huku nilikuwa na kaza na kutembea kuelekea kwenye maegesho ya magari. Nilikuwa nahisi kama vile alikuwa ananifuata, lakini sikuwa na uhakika. Kuna kitu nilikuwa naona kabisa kwamba hakikuwa sawa. Hisia zangu hazijawahi kabisa kuniongopea. Nilihisi yule demu alikuwa ni jambazi kabisa, kwa sababu mara tu baada ya kuchukua taksi dereva akanihadithia kila kitu. Unatakiwa kuwa makini sana rafiki yangu. Nchi hii sio salama kabisa nyakati za usiku. Alikuwa anazungumza vile tu kiufupi kwa lugha ya Kiingereza namna wageni wanavyotekwa nyara na kuibiwa kila kitu na wengine kuwa wakiukatili. Nilishukuru sana kwa kufika salama nyumbani kwangu. Nikatembea mpaka mlangoni ili kusudi nifungue mlango. Lakini sasa nilihisi kama vile kuna mtu alikuwa anakuja nyuma yangu. Hofu ikanitanda na hiyo ikanifanya mpaka naangusha funguo chini. Rosie, nimekueleza mara ngapi usiwe unanifuatafuata wewe, mbona hutaki kunielewa? Nilikuwa nazungumza vile kwa janzi bwana, huku nilikuwa najaribu kuficha uoga ambao nilikuwa nao. Niliendelea tu kufungua mlango nikimsikiliza Rosie nyuma yangu akiwa analia tu kwa kwikwi. Na hayo machozi yako hayataweza kabisa kukusaidia chochote kile. Unajisumbua tu Rosie, nakwambia kweli kabisa. Lakini sasa mimi nakupenda sana Erasto, hakuna chochote ambacho najali. Nilikuwa najibu vile kwa hasira, nikaingia ndani, lakini Rosie akatumia nguvu kuingia pia. Sikuwa nataka nishinde nguvu zake, nikamsukuma kwa nguvu na kumtoa nje bila huruma yote ile. Namna wanajeshi walivyoniteka siku chache nyuma na kutaka kuniua, hiyo ilinifanya niwe makini sana na huyu mwanamke ibilisi. Nilihisi nilikuwa nimeshiba, nikaingia kitandani na kulala. Asubuhi na mapema, msikilizaji, sikuamini kabisa mara baada ya kutoka nje na kumuona Rosie yuko nje mlangoni kwangu. Sikuelewa kabisa kama alikuwa amelala pale pale mlangoni ama alikuwa amekuja asubuhi mapema. Mimi nakupenda sana Erasto, tafadhali sana naomba unisamehe. Alikuwa anazungumza pale Rosie na huku alikuwa analia. Ingawaje kweli kabisa kama binadamu niliingiwa na huruma, lakini sikuwa nataka kabisa huruma iniponze. Nilikwenda kazini na kufanya kila kitu na kisha nikarejea nyumbani. Sikumkuta Rosie pale nyumbani.
Siku mbili tatu sikumwona kabisa Rosie, na tena sio kazini wala nyumbani kwangu. Hilo likanifanya niishi kwa amani, ingawaje katika upande mwingine nilikuwa nataka kujua alikuwa anaendeleaje. Likizo yangu ilikuwa nakaribia kufika sasa, na sikuwa nahitaji kumweleza mtu yoyote yule Tanzania kwamba nilikuwa narejea, isipokuwa mwanasheria wangu tu ambaye nilimtuma apambane na Eliza kuhusu nyumba ambayo alikuwa anataka iuzwe ili kusudi tugawane. Nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa. Nilikuwa nasubiria ndege ambayo nilikuwa natakiwa kupanda. Meseji fupi iliingia kwenye simu yangu. Mtumaji alikuwa ni Rosie. Alikuwa ananitakia safari njema, lakini akanisisitiza kwamba nisije kumsahau mtoto wake ambaye alikuwa tumboni mwake. Sikuwa nataka kumjibu chochote. Nilizima tu simu, na nusu saa baadaye nilikuwa ndani ya ndege nikiwa nawaza vitu vingi sana, hususan kuhusu maisha yangu. Sikujua kabisa hata nilikuwa nimelala saa ngapi, msikilizaji, lakini nilikuja kustuka ndege ilikuwa natua. Nilishukuru sana kwa kufika salama, kwa sababu niliteremka na kutafuta taksi iliyonipeleka mpaka nyumbani kwangu. Niligonga geti kwa muda mrefu sana bila kufunguliwa. Nikaamua kwenda kukaa kwenye baa ya jirani ili kusudi kusikilizia kufunguliwa geti nyumbani. Watu ambao walikuwa wananijua wakajikuta walikuwa wananishangaa. Erasto, vipi habari za miaka kaka, na ulikuwa wapi? Mmoja kati ya majirani alikuwa anauliza pale swali. Mimi nipo bwana, labda tunapishana tu majukumu, si unajua tena. Nilikuwa najibu vile, sikuwa nahitaji kuzungumza ukweli. Mara baada ya kutembeza bia pale mezani kwa wale majirani zangu, sasa kuna mambo alianza kuzungumza. Yalikuwa ni mambo ambayo kusema kweli kabisa yalikuwa yanazidi kuichosha akili yangu. Yule dada wako wa kazi ambaye ulimwacha humo ndani kapafanya ndani mwako kama dangulo kaka. Kila mwanaume tu anamuingiza ndani. Walikuwa wanazungumza vile majirani. Na kuna siku niliwaona Kijichi pamoja na mke wako Eliza. Alikuwa anazungumza vile mwingine na kunifanya nistuke. Swala la Eliza kuonekana pamoja na Pendo huko Kijichi likanipatia sura mpya kabisa. Nilikuwa sijawahi kabisa kufikiria kama Upendo atakuwa na ukaribu na Eliza wa namna kama hiyo. Kwa sasa alama ya kiulizo ikaja kichwani mwangu. Niliendelea tu kusikiliza stori mbalimbali mpaka ilipofika saa 7, wakati nimeona nje ya geti langu ilikuwa imesimama bodaboda. Nikamwona Upendo alikuwa anashuka na kuingia ndani ya geti. Nilimalizia bia yangu na kuaga wale watu. Niligonga geti nyumbani mara moja na geti likafunguliwa na Upendo. Shikamoo kaka, umerejea lini? Alikuwa anauliza pale swali Upendo. Mshangao wake Upendo ulikuwa ni wa wazi kabisa. Ni wazi kwamba hakuwa ametarajia kuniona usiku ule. Nimeingia sasa hivi tu Upendo, ndio nafika. Pole sana na safari kaka. Alikuwa anazungumza pale Upendo. Sikuwa nataka kumwonyesha kama nilikuwa nimemwona. Niliingia chumbani, lakini nikagundua kwamba kuna kitu hakikuwa sawa, kwa sababu makabati yote yalikuwa wazi, ndoo zote zilikuwa zimefunguliwa. Mbaya zaidi niliona sketi ya Pendo ilikuwa chini. Nikashusha pumzi nzito na kuingia bafuni kuoga. Nikatoka na kuelekea sebuleni. Niligundua kitu kimoja kwa Pendo ni kwamba leo hakuwa anajiamini kabisa. Alikuwa anapita huku na kule. Sikutaka kumwongelesha chochote, na jambo hilo lilikuwa linazidi kumuumiza zaidi akili. Nililala usiku pale pale kwenye kochi, na asubuhi yake na mapema kabisa nikawasha gari na kuelekea mjini. Msikilizaji, sote tunahitaji kujua mara baada ya Erasto kurejea Tanzania ghafla tu kama hivi, ni kitu gani ambacho atafanya ili kusudi kumwokoa mtoto wake Evelyn pamoja na kumkomesha mke wake Eliza kwa mabaya ambayo alikuwa anazidi kuyafanya. Simulizi yetu inaitwa Naitwa Erasto na mimi naitwa Felix Mwenda. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri tu inaitwa Naitwa Erasto.
Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu, na kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Erasto ametoka South Africa na kurejea Tanzania kwa ajili ya kushughulikia masuala ya familia yake, hasa kumpata mtoto wake Evelyn na kumchukulia hatua za kisheria mke wake Eliza, hasa kwa mambo mabaya ambayo alikuwa anayafanya. Lakini wakati Erasto anafika hapa nyumbani pia anagundua kama vile kuna jambo halikuwa sawa kwa mfanyakazi wake Upendo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Shikamoo kaka. Umerudi lini? Alikuwa anauliza pale swali Pendo, na huku mshangao wake ukiwa wa wazi kabisa. Ni wazi kwamba hakuwa ametarajia kuniona usiku huo. Nimeingia sasa hivi tu. Ndio anafika. Pole sana na safari kaka. Alikuwa anazungumza pale Pendo, na mimi sikutaka kabisa kumwonyesha kama nilikuwa nimemwona. Niliingia chumbani, lakini nikagundua kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa sawa. Makabati yalikuwa wazi, hata drawer zilikuwa zimefunguliwa. Mbaya zaidi niliona kulikuwa na sketi ya Pendo ilikuwa chini. Nikashusha pumzi nzito na kuingia bafuni kuoga. Nikatoka na kuelekea sebuleni. Niligundua kitu kimoja kwa Pendo, hakuwa anajiamini kabisa. Alikuwa anapita huku na kule. Sikuwa nahitaji kumuongelesha chochote kwa sababu lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linazidi kumuumiza akili. Nililala pale pale kwenye kochi na asubuhi yake nikawasha gari na kuelekea mjini. Hello Nkabi, vipi? Uko wapi leo? Nimesharejea Tanzania. Nilikuwa nahitaji kuonana na wewe. Erasto, umeingia lini Dar es Salaam? Jana usiku kaka, nimerejea. Sawa, kwa sasa niko Upanga hapa, nikitoka nitakupigia. Alikuwa anazungumza pale Nkabi kutokea huko upande wa pili wa simu. Nikiwa katika mitaa ya Mnazi Mmoja katikati ya Dar es Salaam, nilisikia kuwa na mtu alikuwa anagonga kioo changu cha gari. Nilipogeuza shingo nilimwona mtoto mdogo. Moyo wangu ulipiga kwa nguvu sana. Sikuwa na uhakika kama nilikuwa namfananisha na Evelyn binti yangu, kwa sababu nilimwona alikuwa na watoto wenzake walikuwa naombaomba tu barabarani. Honi za gari nyuma yangu zilinistua mara baada ya taa ya kijani kuwaka. Nilichofanya pale ilikuwa ni kutembea kufuata wale watoto. Sikumwona kabisa Evelyn, lakini sikukata tamaa. Vipi ujambo mtoto? Nilikuwa namsalimia vile mmoja kati ya wale watoto. Si jambo, shikamoo. Maraba. Kuna mwenzako mmoja nilimuona hapa, yuko wapi? Alikuwa anagonga kioo cha gari muda ule. Yuko wapi? Sijajua yuko wapi. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ana. Alikuwa anazungumza pale mtoto huyo. Kusema kweli kabisa msikilizaji, akili yangu ilivurugika kwa kiasi cha kutosha. Sikuwa nataka kuamini kama kweli kabisa nilikuwa nimemwona binti yangu Evelyn akiwa katika mavazi kama yale. Alafu alikuwa anaombaomba tu barabarani pamoja na watoto wenzie. Hasira zangu zote zikahamia kwa Eliza. Sikuwa nataka kupoteza muda. Pale pale nikampigia simu. Halo Eliza, vipi, uko wapi? Bila salamu nilikuwa namuuliza pale tu swali kiungwana. Sikuwa nataka kuharibu siku yangu mapema hivi. Unataka kujua niko wapi ili waje Erasto? Nataka kujua mtoto wangu Evelyn yuko wapi. Anakuhusu kitu gani mtoto wewe? Nakuuliza swali Eliza, mwanangu yuko wapi? Mimi sijui. Na katu usiniulize kabisa maswali ya kijinga kama hayo. Alikuwa anazungumza pale Eliza kutokea huko upande wa pili wa simu. Nilikata simu kwa sababu nilikuwa nimeelewa pale ambapo ninaelekea ilikuwa ni wapi, na sikuwa nataka iwe hivyo kwa sababu ningepata hasira bure tu. Swala la kumuona binti yangu Evelyn akiwa kama omba omba katika mitaa ya Mnazi Mmoja Dar es Salaam, kusema kweli kabisa liliniumiza sana moyo wangu. Lakini katika upande mwingine ulikuwa unaniambia kwamba labda nilikuwa nimemfananisha tu, maana pamoja na kufanya juhudi zote za kumtafuta katika mitaa ile, bado sikufanikiwa kabisa kumuona. Niliwasha gari na kuendelea tu na safari zangu.
Sikuwa na raha kabisa siku hiyo hata kidogo. Ukaribu wa Eliza pamoja na Upendo ukanifanya niwaze sana. Nilianza kukusanya doti na kupata picha ambayo inakuja na kukataa. Hata hivyo sikutaka kulifumbia macho jambo hilo. Nikajitahidi kuanza kufanya uchunguzi wangu wa kimya kimya. Jioni siku hiyo nikarejea nyumbani na kukuta chakula kilikuwa mezani vizuri tu. Tayari Pendo alikuwa ameshapika. Nilikula, lakini sasa nilisita pia kuingia chumbani. Vitu vingi vilikuwa vinapita mno kichwani mwangu. Nilipoondoka kuna mtu alikuwa analala chumbani kwangu. Nilikuwa namuuliza vile swali Pendo. Hapana kaka, kwa nini unauliza swali kama hilo? Alikuwa anauliza vile swali Pendo. Niliingia chumbani kwa lengo la kuitoa ile sketi ya Pendo ambayo ilikuwa chumbani sakafuni. Lakini sasa nilipigwa na butwa kwa sababu sikuikuta. Nilishindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini uhakika wa Pendo kuingia chumbani kwangu ulikuwepo kwa asilimia zote 100. Pendo, huu unaingia chumbani kwangu? Nilikuwa namuuliza pale swali Pendo. Swali hilo ilikuwa naonyesha wazi kabisa kwamba lilimshtua sana. Mimi? Hapana kaka. Una uhakika kwamba huwa uingii chumbani kwangu Pendo? Ndio kaka, huwa siingii kabisa chumbani kwako. Alikuwa anazungumza pale Pendo. Nilishusha pumzi na kumwangalia vizuri nikiamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa ananificha. Sikuwa nataka kumuuliza maswali mengine zaidi, na nilichofanya ilikuwa ni kuingia chumbani na kujitupa kitandani. Dakika 30 baadaye nilitoka, lakini nikasikia Pendo alikuwa anazungumza na simu. Ndio, amegundua kwamba nimeingia chumbani kwake. Umenisababisha matatizo. Unafikiri kwamba akijua hivi mapema ni kitu gani ambacho kitaendelea? Hapana, sio rahisi. Hapana, sijajua kabisa anaondoka lini. Hayo maswali nashindwa kabisa kuelewa, lakini usijali. Ndio. Ndio, asubuhi. Jioni huwa anarudi. Amelala chumbani kwake tu huko. Alikuwa anazungumza vile Pendo na simu, na sikujua kabisa upande wa pili alikuwa anazungumza na nani na ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza. Lakini nilihisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa sawa. Kusema kweli, bila kuona kona, nilihisi kabisa kwamba Upendo alikuwa anatumika, na kama sintochukua hatua mapema kabisa basi inaweza kunigharimu. Nikarejea tena chumbani nikitaka kesho yake nimfukuze kabisa Upendo, lakini upande mwingine ulikuwa unanionya kwamba nisifanye kama hivyo, kwa sababu nilikuwa nataka kujua mambo mengi kutokea kwake. Asubuhi mapema kabisa nilikurupuka na kisha kuoga. Nilikuta chai tayari ilikuwa mezani. Nina haraka sana leo, naona kabisa nitachelewa. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea Upendo. Kusema kweli kabisa, imani na Upendo haikuwepo tena kwa sasa. Kula basi kidogo hata mayai tu kaka. Nina haraka sana Pendo. Kanifungulia geti. Nilikuwa nazungumza vile, niliingia ndani ya gari, lakini geti lilivyofunguliwa tu nikamwona Eliza alikuwa amesimama mbele. Unahitaji kitu gani Eliza? Nimekuja kwangu. Hivi wewe umechanganyikiwa ama? Mimi ni mzima kabisa Erasto. Nafikiri kwamba ulipata ujumbe wangu. Ujumbe wako kutokea wapi? Kutokea mahakamani. Alikuwa anazungumza pale Eliza. Niliposikia tu kwamba ujumbe kutoka mahakamani, nikajikuta nilikuwa na tabasamu, ingawaje katika moyo wangu nilikuwa najua kabisa kwamba nikimchekea huyu shetani, basi hii nyumba tunaweza kugawana kweli kweli. Sikutaka kumuonyesha kwamba nilikuwa na wasiwasi wote ule. Nakwambia kweli kabisa Eliza kwamba hapa hakuna chochote ambacho utapata. Basi sawa, tutaona tu. Nimekuuliza swali, umefuata kitu gani hapa nyumbani kwangu ama ni kitu gani ambacho umesahau? Mbona hilo swali nimeshakujibu Erasto. Unataka nikujibu mara ngapi? Alikuwa anazungumza pale Eliza. Kusema kweli kabisa alinitia hasira. Nilikuwa natamani kumzabua makofi, Lakini sikuwa nataka tufike huko kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba Eliza anataka hicho kitu kitokee ili kusudi aanze kunisumbua na polisi. Hata hivyo sikuwa mpole kama ambavyo alikuwa nadhania. Nilimshika kwa nguvu na kumtoa nje. Pendo akatokea. Na anasema kabisa Pendo kwamba kama nitamuona tena huyu mbwa hapa nyumbani kwangu, utaondoka wewe pamoja na yeye. Sijui unanielewa kile ambacho nazungumza. Nilikuwa namfokea bila upendo. Tayari nilikuwa nimeshabadilika na kuwa mbogo. Na ninasema kabisa Eliza kwamba nitakutoa pua zako sasa hivi. Usikanyage tena hapa nyumbani kwangu. Kwenda huko mshenzi mkubwa wewe. Nipige tu Erasto. Kama wewe ni mwanaume kweli basi nipige tu. Alikuwa anazungumza vile Eliza kwa sauti ya nyodo. Shetani alikuwa karibu yangu. Eliza alikuwa amenisogelea kabisa ili kusudi nimpige, lakini nikarudi ndani ya gari na kuondoka zangu pale pale. Siku hiyo nakumbuka vizuri kabisa, nilimaliza shughuli zangu jioni. Nikaamua kupita Amsterdam Bar ambayo ilikuwa maeneo ya Mbezi, Dar es Salaam. Nikaagiza mchemsho pamoja na bia mbili nitulize akili yangu, na pale pale nikahisi mkono laini umenishika begani. Shemeji. Ilikuwa anazungumza vile sauti ya kike, na sauti hiyo haikuwa ni geni kabisa kwangu msikilizaji. Alikuwa ni Pamela ambaye ni mdogo wake kabisa na Eliza. Ilikuwa ni miaka mingi sana imepita sikuwa nimemuona, lakini pia sikuwa nimetegemea kabisa kumuona katika eneo la baa namna kama hii. Karibu, karibu Pamela, vipi ujambo? Mimi si jambo kabisa, habari za masiku shemeji. Nilikuwa nadhani kwamba labda nitakuwa nimekufananisha. Hapana, ni mimi. Pole sana na matatizo shemeji, kwa sababu hata kwenye msiba sikuja. Nashukuru sana, nimeshapoa. Karibu Pamela, wakuletea kitu gani? Mimi nakunywa waini shemeji. Alikuwa anazungumza pale Pamela. Ni kweli kabisa, nikamwagizia Pamela chupa kubwa ya dompo na tukaendelea na stori za hapa na pale. Na kuna maneno mengi sana niliyasikia shemeji, lakini hata siku moja sikutaka kuiamini. Maneno gani uliyasikia? Nilisikia kwamba ulikuwa unampiga sana dada Eliza, mara ukasababisha mpaka Evaristi akafariki. Yote nilikuwa nasikia watu wanazungumza. Uliyasikia wapi maneno kama hayo? Yanazungumzwa nyumbani tu kule, na tena mama ndio alikuwa anayasambaza kwa watu kwamba wewe ni mtu mbaya. Kwa wema wote waliomfanyia mama, ndio malipo yake haya. Kweli kabisa shemeji. Alikuwa anazungumza pale Pamela. Nilitabasamu tu na kisha kumtazama Pamela, naye nikamuona kama ndio wale wale tu alikuwa amefika kunisanifu tu. Hayana ukweli kabisa yoyote Pamela. Ni walimwengu tu wananitaka mimi nianguke basi. Lakini acha tu waamini kile ambacho wanaamini wao. Lakini sasa shemeji, na wewe usikubali kabisa kuwa kama shemeji Neli. Alifanya kitu gani huyo Neli? Alimpiga mama makofi mbele ya mke wake, na hapo hapo akatoa taraka kwa sababu aliona anafanyiwa ushenzi. Kwamba alikwenda kumpiga mama mkwe wake makofi. Ndiyo shemeji, kwa sababu mama alikuwa anamsema vibaya maneno ya uongo kwa watu, na hata alipokuwa anazungumza naye alikuwa anamjibu vibaya. Hapo hapo akamzaba makofi na kisha kutoa talaka. Alikuwa anazungumza pale Pamela. Nilisikiliza stori za Pamela vile ambavyo alikuwa anazungumza mambo mbalimbali ya familia yake, na kile ambacho nilikuwa nimejifunza kutoka kwake ilikuwa ni kwamba mama yao mzazi ndio mwenye tatizo na ndio ambaye alikuwa anampatia kiburi Eliza vile vile. Na Eliza yeye siku hizi yuko wapi? Nikajaribu kumdadisi Pamela. Kusema kweli kabisa shemeji, hata mimi ukiniuliza swali kama hilo nashindwa kabisa kukujibu. Lakini haukutakiwa kabisa kuwa na Eliza. Kwa nini unasema kama hivyo? Kwa sababu wewe ni mstaarabu sana shemeji, na tena ni mtu mwema tu kwenye familia yetu. Eliza ana mapicha picha mengi sana shem. Na unajua ni wapi ambapo anaishi kwa sasa ama?
Mara mwisho nilisikia tu alikuwa amepanga maeneo ya Sinza kule. Nikasikia tena pale alifukuzwa, mara yupo Kigamboni. Hata sijui maisha yake yapo vipi kwa sasa. Na mtoto Evelyn anaishi naye mwenyewe au? Nilikuwa nauliza pale swali. Swali hilo nilikuwa nategemea Pamela angalijibu, lakini matokeo yake aliniangalia kwa makini machoni, na kuna jambo nikalisoma kwenye macho yake. Hakukuwa na habari njema juu ya mtoto wangu Evelyn. Pamela, nimekuuliza swali kuhusu mtoto wa Evelyn. Anakaa naye dada yako Eliza au? Shemeji, kama utakuwa naweza basi nakuomba sana ukamchukue mtoto. Fanya juu chini umchukue mtoto, kwa sababu kusema kweli kabisa anateseka sana. Alikuwa anazungumza pale Pamela kwa sauti ya uchungu sana. Niliumia sana kusikia taarifa hizo. Nikataka kujua mtoto wangu Evelyn alikuwa anateseka kivipi. Lakini Pamela hakuwa tayari kabisa kunieleza. Kuna jambo zito nilikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa ananificha, na hilo lilikuwa linaniuma sana. Kwani kuna kitu gani Pamela? Mbona kama kuna kitu ambacho unanificha? Kusema kweli kabisa shemeji, kuna mambo mengi sana. Hata mimi naumia sana moyoni. Naomba sana fanya kila kitu ambacho unaweza kumchukua mtoto wako. Alikuwa anazungumza pale Pamela. Kauli hiyo ni kama vile ilinizindua kutokea kwenye usingizi. Sikujua kabisa nitumie njia gani, lakini ilikuwa ni lazima tu nimchukue mtoto wangu Evelyn. Nilikaa pamoja na Pamela mpaka majira ya saa 6 za usiku. Sikutaka kumwacha peke yake kwa hali ambayo alikuwa nayo. Nikampeleka mpaka nyumbani kwao. Sikutaka kushuka kwenye gari, nikamwacha na kisha nikataka kuondoka. Lakini shemeji, ni kama tu nilivyokueleza, nakuomba sana mchukue mtoto wako Evelyn, kwa sababu unaweza kumkosa. Naamini kabisa kwamba huko alikuwa atakuwa anapitia mateso makali sana. Alikuwa anasisitiza vile Pamela. Alivyoshuka nilimwona mama mkwe alikuwa amefungua geti, akalitazama gari langu na hisi alikuwa anajua kwamba nilikuwa pale. Sikutaka kufanya lolote zaidi ya kuondoka zangu tu. Nilifikiria vitu vingi sana msikilizaji, mpaka nafika nyumbani. Ukaribu wako na Eliza umeanza lini? Nilikuwa namuuliza pale swali Pendo bila kuzunguka mbuyu. Unasema na kuuliza swali Upendo kwamba ukaribu wako wewe na Eliza umeanza lini? Lakini hajawahi kabisa kuwa rafiki yangu kaka. Kijichi mlienda kufanya kitu gani? Nilikuwa nauliza pale swali. Swali hilo likamfanya Pendo atetemeke, na hilo nililiona vizuri kabisa. Na alikuwa anaonyesha wasiwasi mkubwa sana. Na hisi alikuwa anajiuliza maswali kwamba nilikuwa nimejuaje kwamba alikuwa ameelekea Kijichi. Na kuuliza swali Pendo kwamba Kijichi mlikwenda kufanya kitu gani? Kaka, naomba nisamehe sana. Kwa nini? Huko Kijichi tulikwenda kwa mganga. What? Ndio kaka, naomba sana unisamehe. Mlikwenda kwa mganga kufanya kitu gani? Nilikuwa nauliza pale maswali. Hapo nilikuwa namuona Pendo alikuwa anatoa machozi tu. Hata mimi nikaanza kuogopa mno msikilizaji. Vitu vya ajabu kutokea kwa Pendo vilinisisimua mno. Habari za kwamba eti walienda kwa mganga ili kusudi wanipumbaze zikanifanya nisisimkwe mno na mwili wangu. Mganga akasema kwamba Eliza anatakiwa kulala na wewe ili kusudi dawa ikuingie vizuri. Yaani hapo ndipo ataweza kupata mali zote kutokea kwako. Alikuwa anazungumza pale Pendo. Kwa sasa na wewe ulikwenda kufanya kitu gani Pendo? Mimi nilikwenda kwa ajili ya kumsindikiza tu kaka. Naomba unisamehe sana. Aliahidi kwamba atanipatia pesa milioni 2. Na kwa sasa Eliza anaishi wapi? Kwa sasa sijui kabisa ni wapi ambapo anaishi kaka, lakini ni maeneo ya Kigamboni. Na yeye anahusika vipi na kifo cha mwanangu Evaristi? Nilikuwa nauliza pale swali. Hapo sasa nikamwona Pendo alikuwa ananitazama.
Hakujiandaa kabisa na hilo swali ambalo nilikuwa nimemuuliza. Nilimsoma kupitia macho yake vile ambavyo alikuwa ananitazama. Kusema kweli kabisa kaka, mimi niambie ukweli Pendo, zungumza ukweli wote. Ndio, ni kweli kabisa kaka. Lakini naweza kusema kwamba sina uhakika. Kivipi? Kipindi ambacho Evaristi alikuwa anaumwa kuna dawa nilimuona Eliza alikuwa anampatia. Ilikuwa ni dawa nyeusi sana kaka. Alikuwa anazungumza vile Pendo. Kusema kweli kabisa nilishikwa na uchungu na sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nasikia kutokea kwake. Eliza alikuwa ni mnyama ama alikuwa ni shetani ambaye alikuwa na mapembe kabisa. Machozi alianza kunilenga, nikajikuta nilikuwa nalia mbele ya Pendo. Na naweza kumpata wapi Eliza? Mara nyingi usiku huwa anakuwa katika kasino ya Grand Texas kule Posta. Alikuwa anazungumza pale Pendo. Vitu vingi vilikuwa vinamiminika ndani ya kichwa changu msikilizaji. Nilikuwa nawaza nifanye mikakati gani ili kusudi nijue ni wapi ambapo Eliza alikuwa anaishi. Nikamchukua mtoto wangu Evelyn kiteme kabisa, kwa sababu sikuwa nataka nianze kumlilia tena mtoto wangu wa pili. Ilifika wakati ilikuwa ni lazima tu nitumie njia za kimafia. Sikutaka kumweleza Pendo jambo lolote zaidi ya kuingia chumbani ambapo nilichukua kofia kubwa pamoja na miwani. Ilivyofika majira ya saa 4 za usiku nikaondoka kuelekea Posta kwenye hiyo kasino. Nilifanikiwa kuingia na kutafuta sehemu ambayo mtu hawezi kabisa kuniona kiurahisi. Kofia yangu nikaishusha vizuri, nikaweka miwani meusi. Wanawake wacheza uchi wakiwa katika machuma waliendelea tu kufanya michezo yao, na huku nusu ya mle wakiwa ni wasichana wadogo kabisa wa chuo, na walikuwa na danga na vibabu vya kizungu. Kusema kweli kabisa nilikuwa naumia sana kuikuta hali kama hii, kwa sababu nilikuwa najua kabisa hata mimi nilikuwa na mtoto wa kike. Kuna siku anaweza kulaghaiwa na kujiingiza katika mambo kama haya. Niliagiza shoti mbili za takira, na huku nilikuwa naendelea kupepesa macho huku na kule. Sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona msikilizaji, kwa sababu nilimwona Eliza alikuwa kando kabisa pembezoni, na alikuwa na mzee ambaye nilikuwa namjua vizuri kabisa. Na siku moja nakumbuka vizuri kwamba niliwaona maeneo ya Sinza. Kwa namna vile ambavyo alikuwa amevaa, sikuwa napaswa kabisa kumuita mke, kwa sababu alikuwa ni kama changodoa. Mziki laini ulikuwa unaendelea tu kupigwa, na huku mimi nilikuwa makini na mtazama Eliza. Alivyosimama na mimi nikasimama kumfuata kule ambako alikuwa anaelekea bila yeye kujua. Akaingia ndani ya gari na mimi nikaingia ndani ya gari na kuanza kumfuata. Siku hiyo nilikuwa ni kama FBI. Nilikuwa makini mno kufuatilia kila hatua ambayo Eliza alikuwa anapiga. Niliingia mpaka Kigamboni, mtaa wa Mji Mwema, na huku nilikuwa nyuma ya gari la Eliza mita kama 100. Aliingia katika mtaa wa pili na gari ikasimama hapo, na mimi nikazima gari na taa na kumuona alikuwa anatoa funguo na kuingia ndani. Nilisogea karibu zaidi ili kusudi nihakikishe pale ambapo alikuwa anaingia. Nilitoa macho kwa mshangao nikiwa nahisi kuna kitu ambacho kilikuwa kimenishika shingoni. Zilikuwa ni hasira, kwa sababu kupitia dirishani nilimuona Evelyn alikuwa ndani. Sikuwa nataka kabisa kuamini kama alikuwa amemwacha ndani na kumfungia kwa nje, alafu yeye ndio alikuwa amekwenda kwenye starehe. Nilikuwa natamani kumfuata na kumvaa pale pale, lakini nafsi nyingine ilinionya kwamba nisifanye kama hivyo, kwa sababu akili za Eliza zilikuwa ni mbovu, angeniitia mwizi na kisha kukamatwa. Kwa sasa ikanibidi niwe na subira kidogo. Nikarejea ndani ya gari na huku nilikuwa na mawazo mengi sana. Sikuwa nataka kumshirikisha kwanza mtu yoyote katika misheni hii, na kuna wazo kabambe ambalo nililipata kichwani mwangu. Nikarudi ndani ya gari na kwenda kulificha sehemu. Nikajiegesha mpaka asubuhi ambapo nikarejea tena pale nyumbani kwa Eliza na kusimama kando ya kibanda. Majira ya saa 2 za asubuhi nikamwona alikuwa anatoka. Mara baada ya yeye kutoka, nilichokifanya ilikuwa ni kuzunguka nyuma ya nyumba na kusimama dirishani. Evelyn, Evelyn. Nilikuwa naita vile kwa sauti ya chini kabisa, na ilivyosikika nikamwona Evelyn alikuwa anatokeza. Baba.
Evelyn nilimwona alikuwa anaita vile akiwa katika furaha kubwa sana na huku alikuwa anatabasamu. Baba, njoo, njoo nichukue baba. Fungua mlango mwanangu. Mama amenifungia baba. Fungua kwa huku uani sawa. Funguo sijui zilipo baba. Alikuwa anazungumza pale mtoto Evelyn na huku alikuwa anaonyesha kwamba ni kama mkombozi alikuwa amekuja kwake. Nilikuwa natamani kuwashirikisha serikali za mtaa pale, lakini sikuwa nataka mambo yawe mengi. Nilizunguka nyumba na kuangalia mlango haukuwa imara sana. Nikarudi nyuma kwa hatua chache na kisha kwa nguvu nikaupiga na bega langu. Nikaingia mzima mzima mpaka ndani na huko nilikuwa napepesuka. Evelyn akanirukia kwa furaha kubwa sana. Machozi yalikuwa yananitoka kama mtoto mdogo. Baba, vipi tena mbona unalia? Naomba nipeleke nyumbani baba, sitaki kabisa kuendelea kuishi na mama. Tuondoke baba, tuondoke, mimi sitaki tena kukaa hapa. Alikuwa anazungumza pale Evelyn na huku alikuwa analia. Nilitoka naye mpaka ndani ya gari, nikawasha gari na kisha kuondoka zangu, na huku nilikuwa na mawazo mengi. Evelyn alikuwa amekonda mno msikilizaji. Hata nguo ambazo alikuwa amevaa zilikuwa zinanuka uchafu. Nilichofanya mara baada ya kufika Kariakoo ilikuwa ni kumnunulia nguo mpya kabisa na kumpeleka kare. Na kila pale ambapo nilikuwa namtazama binti yangu Evelyn, nilikuwa nabubujikwa tu na machozi ambayo yalikuwa yameambatana na kwikwi. Samani kaka, vipi uko sawa? Dada mmoja ambaye alikuwa ni mhudumu wa pale alinistua na kuniuliza swali, na ilikuwa ni mara baada ya kuona nilikuwa nalia. Hamna kitu dadangu, niko sawa tu. Naomba niletee wali, samaki pamoja na juisi ya ndimu. Nilikuwa nazungumza vile kisha kumpatia maagizo. Nilikula na huku nilikuwa nafikiria vitu vingi sana kichwani. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kama nitampeleka Evelyn kwangu, Eliza lazima tu atakuja kunifanyia fujo. Umeshiba sasa mwanangu? Ndio baba, nimeshiba. Asante sana baba. Na mimi simtaki kabisa mama. Usinipeleke tena kwa mama baba. Alikuwa anazungumza pale Evelyn. Wakati Evelyn anakula, akili yangu haikuwa hapo kabisa. Nilikuwa nawaza nitampeleka wapi mtoto wangu mpaka alitakapotulia. Na katika fikra zangu sikuwa na mashaka kabisa, kwa sababu nilikuwa naamini kule Kigamboni hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ameniona. Nikamkumbuka Gertrude ambaye alikuwa ni binamu yangu, ambaye huyu alikuwa anaishi Goba nje kidogo ya Dar es Salaam. Nilikuwa naamini kabisa kwamba nikimpeleka Evelyn huko, Eliza hakuna chochote ambacho ataweza kujua. Kwa sasa jioni nilivyohakikisha kwamba mtoto wangu alikuwa amekula na kushiba vizuri, nikamtafuta Gertrude kwenye simu, nikamweleza kwa ufupi ni kitu gani ambacho nilikuwa nahitaji, na yeye hakuwa na shida kabisa. Basi sawa Erasto, hakuna shida, we mlete tu. Alikuwa anazungumza pale Gertrude kupitia simu mara baada ya kumweleza kila kitu ambavyo kilikuwepo. Niliwasha gari mpaka njia nne Goba, nikamkabidhi Evelyn kwa Gertrude. Kusema kweli kabisa na kushukuru sana Gertrude. Na mambo yakishatulia basi nitakutafuta. Shika hii 200,000 kidogo itakusaidia kwa ajili ya chakula pamoja na kila kitu. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea Gertrude. Sikuwa nahitaji story nyingi, nikimwahidi Getu kwamba nitarejea kesho yake. Mara baada ya kutoka hapo sasa nilielekea nyumbani kwangu usiku wa saa 2. Nilikuta chakula kilikuwa mezani. Sikula kabisa chakula hicho. Ukaribu wa Pendo pamoja na Eliza ulianza kunipatia mashaka makubwa. Kaka, alikuwa anaita vile Pendo. Niambie Pendo. Dada Eliza alinipigia simu leo. Ni kitu gani ambacho anahitaji? Alikuwa anauliza kama Evelyn yuko hapa. Evelyn? Nilikuwa nauliza pale swali nikijifanya nilikuwa nastuka na kushangaa nikimuulizia Evelyn kwamba alikuwa amekutwa na kitu gani. Amesema tu kwamba amepotea nyumbani kwake. Kapoteaje? Sijajua kaka. Alikuwa anazungumza pale Pendo.
Mimi nikajifanya nilikuwa nalalamika na kuingia chumbani. Masaa mawili baadaye nikasikia mlango mkubwa ulikuwa unagongwa. Nikaamka na kutembea mpaka sebuleni. Sikuwa na uhakika kama geti kubwa nilikuwa nimefunga. Nani? Fungua mlango. Sauti nene ya kukwaruza ilisikika kutokea nje. Katika kutafakari nikasikia kishindo kikubwa cha mlango kuvunjwa, ambapo ulinipiga usoni na kunitupa kando kama mzigo. Watu wanne wakazama ndani na huku walikuwa wameziba sura zao. Angalieni kwenye vyumba vyote kama yupo. Sauti moja ilikuwa inazungumza vile. Wanaume wawili wakaingia vyumbani kutafuta kile ambacho walikuwa wanahitaji. Ni kitu gani kwani ambacho kelele mshenzi kabisa wewe? Wakati anajaribu kuuliza ni kitu gani ambacho wale watu walikuwa wanahitaji, nilitulizwa na kifuti cha mdomo ambacho kilinifanya nilale chali kabisa. Sikuelewa hawa watu ni kitu gani ambacho walikuwa wanahitaji. Lakini mara baada ya kuona walikuwa wanapiga simu ndio nikahisi ni kitu gani ambacho walikuwa wanatafuta. Hayupo mkuu. Mna uhakika kweli kabisa kwamba hayupo? Ndio mkuu, mtoto hayupo. Muulizieni vizuri huyo, atazungumza tu mtoto yuko wapi. Huyo mtu kutokea upande wa pili wa simu alikuwa anatoa maagizo hayo. Bausa mmoja akachuchuma na kisha kunitazama pale ambapo nilikuwepo. Mtoto yuko wapi? Ni mtoto gani tena ambaye mnamuulizia? Nilikuwa nauliza vile swali, nikapigwa kibao cha uso mpaka nikaanza kuona nyota nyota. Nilikuwa nimeshajua vizuri kabisa nani ambaye alikuwa amewatuma na ni kitu gani ambacho alikuwa ametuma kuja kutafuta. Nilikuwa niko tayari hata kufa msikilizaji, lakini sio kuwatajia Evelyn alikuwa wapi. Ni mtoto gani tena ambaye mnamuulizia kaka zangu? Usilete usani hapa kijana. Nasema kabisa kwamba tutakuwa. Lakini mtani wa bure tu, mimi hakuna chochote ambacho najua hicho ambacho mnazungumzia. Itakuwa labda mmeingia katika nyumba tofauti. Nilikuwa nazungumza vile. Uhakika wa kwamba Eliza alikuwa amewatuma watu hao kumtafuta Evelyn hapa nyumbani nilikuwa nao kwa asilimia zote 100. Nikajipongeza kwa maamuzi ya kumpeleka mtoto kwa Gertrude huko Goba, vinginevyo muda huu yangekuwa mengine. Lakini pamoja na hayo sikuwa na uhakika wa usalama wa Evelyn huko ambako alikuwepo, na sikuelewa kabisa ni kwa nini Eliza alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kumsaka Evelyn. Taa nyekundu ikaanza kuwaka kichwani kwangu kuashiria kwamba kulikuwa na hatari, na hilo halikuwa ni jambo la kawaida hata kidogo. Majamaa haya yaliendelea tu kupiga sashi kila chumba bila kuwa na mafanikio. Baadaye yaliondoka zake, na kabla hawajaondoka mmoja akanizaba kibao cha shavu. Tutarejea tena hapa, utasema ukweli tu. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo. Nilimtukana tu kimoyomoyo matusi yote ya nguoni. Waliondoka na kuniacha nikiwa chini. Pendo alifika na kunishauri nitoe taarifa polisi, na ni kweli kabisa na mimi sikusita kufanya hivyo. Na kuna mtu yoyote labda utakuwa na muhisi kuhusika na hili jambo? Maswali ya polisi yalianza, lakini sikumtaja kabisa Eliza. Hapana afande, hakuna yoyote ambaye namuhisi. Unafanya kazi wapi? Nafanya kazi South Africa afande, kwenye kiwanda cha makaa ya mawe. Na mbona kwa sasa haupo kazini? Kwa sasa nipo likizo afande. Nilikuwa naulizwa maswali mfululizo na kuandika maelezo, na kisha nikarejea nyumbani nikiwa natafakari vitu vingi sana kichwani. Pale pale nikampigia simu Gertrude kumwonya kwamba asije kumruhusu Evelyn atoke nje ya nyumba hata mara moja tu. Na kesho nitakuja ili kusudi tuzungumze zaidi, sawa? Sawa Erasto, hakuna tatizo. Alikuwa anajibu vile Gertrude. Usiku sikupata kabisa usingizi msikilizaji. Muda wote nilikuwa namwaza tu binti yangu Evelyn pamoja na maisha ambayo nilikuwa napitia mimi. Nilikuwa naamini kabisa kwamba mkandarasi wa kila kitu kutokea alikuwa ni Eliza ambaye nilikuwa nimemuoa. Nikaanza kujuta ni kwa nini nilimuoa mwanamke mshenzi kama huyu kabla sijamchunguza vizuri. Asubuhi majira ya saa 1 niliwasha gari mpaka nyumbani kwa Gertrude, nikaonana na Evelyn.
Alikuwa amechangamka na tabasamu lake lilikuwa linalifariji mno. Erasto, hebu tazama kwanza simu yangu. Alikuwa anazungumza pale Gertrude, na huku alikuwa ananionyesha simu yake. Kuna taarifa niliiona ikafanya moyo wangu ulipuke. Picha ya Evelyn ilikuwa juu ya maelezo ambayo yalikuwa yameandikwa kwamba alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Kusema kweli kabisa, nikajikuta nilikuwa natetemeka mno. Nikajua kwamba tayari nilikuwa nimepewa kesi ya kuteka mtoto. Kama ingetokea nimegundulika ni mimi, basi moja kwa moja kesi ingeweza kuwa ngumu sana kwangu. Nilimwona namna vile ambavyo Gertrude alikuwa anatetemeka. Erasto, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Alikuwa anauliza pale swali Gertrude. Ni kama tu nilivyokueleza jana Gertrude. Na huo ndio ukweli wenyewe. Sijakuelewa, hii ni kesi kabisa, unajua Erasto? Ya, najua vizuri kabisa kwamba hii ni kesi. Kwa sasa inakuwaje? Usijali kabisa Gertrude. Najua ni kitu gani ambacho nitafanya. Sijakuelewa Erasto, kwa sasa unamwacha hapa kwangu ama? Kwa leo mchana nitamwacha hapa ndio. Usiku nitakuja kwa ajili ya kumchukua. Erasto, usije ukaniingiza katika matatizo. Cha muhimu hapa ni kwamba usimweleze mtu yoyote ule. Lakini mwenzako naogopa sana Erasto. Usiogope Getu, sawa? Nilikuwa nazungumza vile kujaribu kumtoa wasiwasi Gertrude ili kusudi nitulie nipange mikakati mingine. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kwa mazingira ya hapo mtoto asingekuwa salama hata kidogo. Ilinichukua dakika 30 nzima kumweleza rafiki yangu Nkabi kuhusu mikasa, misukosuko pamoja na majanga yote aliyonikuta. Zaidi na hilo nikamgusia kuhusu nyumba yangu Eliza, kile ambacho alikuwa anahitaji kufanya. Nilikuwa nimeweka loudspeaker nikiwa ndani ya gari naendesha, wakati nazungumza na Nkabi huku nikiwa naelekea nyumbani kwangu. Kusema kweli kabisa, pole sana rafiki yangu. Lakini sasa haya mambo yote ambayo yanafanyika Erasto, kwa nini hujatoa taarifa polisi? Kama nitatoa taarifa nitazungumza kitu gani sasa Nkabi? Nafikiri kwamba unakumbuka vizuri kabisa kwamba nilikwenda ustawi wa jamii. Yeah, nakumbuka hilo. Na ndio maana nikaona nitumie plan B. Lakini sasa Erasto, unajua vizuri kabisa kwamba kama utakamatwa hali inaweza kuwa mbaya sana. Eliza anaonekana kwamba ni mwanamke smart mno kichwani. Kama usipotazama atakuzidi akili na utakosa vyote. Nakwambia kweli kabisa. Kwa nini unasema kama hivyo Nkabi? Hapa ni wazi kabisa kwamba Eliza anataka ufungwe, na hizo ndizo hesabu zake. Na ukishafungwa tu basi atakuwa ameshakuini. Unataka kumpeleka wapi mtoto Erasto? Nilikuwa nafikiria kwamba nimpeleke Moshi kwa bibi yake. Ya, ni wazo zuri. Na ufanye juu chini usionekane, maana anaweza kuripoti kituoni kwamba mtoto yuko na wewe. Na itakuwa ni riski kubwa sana. Na ukumbuke kwamba nilikwenda kumchukua mtoto nyumbani kwake. Huwezi kujua atakuwa amekwenda polisi kuandika maelezo gani. Hapo ndipo ugumu ulipo sasa Erasto. Hebu mpeleke kwanza mtoto huko Moshi, na ukisharejea Dar es Salaam tuonane. Unaondoka lini? Itabidi nipande gari za leo usiku nirudi kesho na ndege. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea Nkabi, na hivyo ndivyo nilivyokuwa nahitaji kufanya. Nilichofanya ilikuwa ni kwenda kujiandaa ili kusudi baadaye nianze safari. Wakati huo wote Eliza hakupiga simu kabisa. Sikuwa nahitaji kuwasiliana naye hata kumsikia katika maisha yangu. Majira ya saa 12 za jioni nilipanda bajaji mpaka Goba kuonana na Gertrude. Nilipofika nilishtuka sana barabara kuona Defender ilikuwa imepaki nje ya nyumba yake. Nilikosa kabisa utulivu kwa muda, nikiwa natamani kukimbia nikielewa kabisa kwamba tayari Gertrude alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Nilikuwa katika upande wa pili nikiangalia tu kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Kiongozi, vipi mambo? Fresh tu kaka, niambie.
Samahani bwana, eti pale kwenye ile nyumba kuna kitu gani? Nilikuwa namuuliza pale swali jamaa mmoja niliyemkuta katika maeneo yale. Mimi nimesikia tu kwamba sijui mtoto kafanya kitu gani, lakini sina uhakika. Alikuwa anazungumza pale jamaa yule. Mapigo yangu ya moyo nilikuwa nahisi alikuwa ameacha kabisa kudunda. Ilikuwa ni kivyovyote vile tu lazima Gertrude angenitaja mimi. Niliona askari watatu wa jeshi la polisi walikuwa wanashuka kwenye gari na kuingia nyumbani kwa Gertrude. Hapo sasa niliogopa zaidi na zaidi. Nilichofanya ilikuwa ni kukaa baa ya jirani na kuagiza bia mbili tatu ili kusudi niendelee kuvuta muda. Nilikaa dakika 30 nzima, askari bado alikuwepo pale nyumbani. Kuna tukio moja lilinishangaza sana na kunifanya nitumbue macho yangu. Nilimuona Getu alikuwa anatoka nje na huku alikuwa na mmoja kati ya maaskari. Naomba niongeze bia nyingine. Nilikuwa nazungumza bila kumwelekezea mhudumu. Nilikaa sehemu nzuri ambayo nilikuwa naona kwa wazi kabisa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mpaka wakati huo nilikuwa sijamuona kabisa Evelyn. Nilikuwa natamani kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini sikusikia kabisa sauti yoyote ile. Umbali ambao nilikuwepo mimi sikuwa nasikia polisi wanazungumza kitu gani na Gertrude. Walipoondoka pale nikasubiria dakika kama 15. Ndipo sasa nikasimama na kutembea mpaka nyumbani kwa Gertrude na kisha kuingia ndani. Tafadhali sana Erasto, naomba umchukue mtoto kwa sababu utaniweka katika matatizo makubwa. Vipi tena Gertrude, kwani kuna kitu gani? Polisi walipigiwa simu kwamba mtoto ameonekana kwangu. Kile ambacho nashukuru ni kwamba Evelyn nilikuwa nimemficha, kwa hivyo hawajamuona. Sawa, pole sana Gertrude. Hata hivyo na mimi nimekuja kwa ajili ya kumchukua. Na watarudi tena hapa, ndivyo alivyosema. Alikuwa anazungumza pale Gertrude. Nilimpatia pesa 100,000 kama shukurani, nikamvalisha mtoto hijabu na huku nilikuwa namwambia aweke uso wake chini. Ni kweli kabisa tulifanikiwa kutoka na kufika Shekilango na kupanda gari. Safari ilianza mara moja. Moyo wangu ulikosa kabisa utulivu mara baada ya kufika Msata, kwa sababu polisi walikuwa mbele, walikuwa wamepaki defender, walikuwa wanakagua magari barabarani. Vipi tena jamani, kuna kitu gani? Abiria mmoja alikuwa anauliza pale swali. Hata sio kuna kitu gani? Labda utakuwa ni ukaguzi wa kawaida tu. Hapana, huu sio ukaguzi wa kawaida. Ni lazima kuna jambo. Lakini jamani, huu sio ustaarabu kabisa yani. Watu wengine tuna haraka zetu alafu tunaanza kusimamishwa barabarani muda mrefu namna kama hii. Watu ndani ya gari walikuwa wanazungumza mbele tu. Hoja hiyo nilikuwa natamani kuisapoti pia, lakini sasa akili yangu haikutulia kabisa. Nilikuwa naamini labda Evelyn ndio ambaye alikuwa anatafutwa, ikiaminika kwamba alikuwa ametekwa nyara. Zamu yetu ilipofika, askari wawili waliingia ndani ya gari. Poleni sana abiria, kuna ukaguzi tunaofanya, mtaendelea na safari baada ya muda mfupi. Alikuwa anazungumza vile huyo askari wa jeshi la polisi, na huku asizungumze na kitu gani ambacho alikuwa anatafuta. Lakini niliona askari mmoja alikuwa ameshikilia picha. Alikuwa anamtazama kila mtoto ambaye alikuwa ndani ya gari. Jambo hilo likanifanya nizidi kupata hofu zaidi. Mama, tafadhali mwamshe mtoto mara moja. Askari alikuwa anazungumza vile wakati yuko katika siti ya mbele yangu. Lakini afande, mtoto amelala jamani, kwani kuna kitu gani? Huu sio ustaarabu kabisa yani. Mama, naomba mwamshe mtoto ili kusudi tuokoe muda tafadhali. Askari alikuwa anajibu vile kwa sauti ya ukali, na hilo likamfanya huyo mama awe mdogo kama kidonge cha Piriton. Mwili wangu wote ulilowa na jasho, hususan mgongoni. Hata hivyo nilikuwa tayari kwa lolote, kwani kama walikuwa wanamtafuta Evelyn, basi hakukuwa na namna ya kuwatoroka pale. Taswira ya milango ya gereza ikiwa inafunguliwa na mimi kutupa ndani yake ilikuwa najijenga ndani ya kichwa changu. Nilikuwa naona kabisa kwamba mwisho wangu ulikuwa nakaribia. Afande, afande. Wakati askari huyo anakaribia pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi, mwenzake nilimsikia alikuwa anamuita. Nikawaona walikuwa wanazungumza kitu fulani na kisha waliteremka kutoka ndani ya gari.
Kusema kweli kabisa, huu sio ustaarabu kabisa. Na ndio maana Tanzania hatuendelee kabisa, na hatutakuja kuendelea hata kidogo. Abiria walikuwa wanazungumza pale kulalamika. Sikujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea, lakini gari iliruhusiwa kuondoka. Nilishusha pumzi ndefu na huku nilikuwa nasikia watu walikuwa wanazungumza kulalamika. Wakati mwingine nilikuwa nadhani ya kwamba labda sio Evelyn ambayo alikuwa anamtafuta. Tulifika Moshi njia panda majira ya saa 10 za alfajiri. Baridi ilikuwa ni kali sana. Sikuwa nataka kuingia baa kutokana na mtoto ambaye nilikuwa naye, lakini ikanibidi ninywe bia mbili tatu haraka haraka pale pale njia panda ya Himo, ndipo nikapanda gari ambayo ilinifikisha kijijini Mwika Kishingoni. Sauti ya kuniita kutokea nyuma yangu ilinistua. Nilipogeuka sura hiyo haikuwa ni geni kabisa. Alikuwa ni Shirima, jirani yangu wa muda mrefu tu. Mbali na kusoma chuo kikuu cha Makumira, lakini mama yangu mzazi alikuwa ni Mchaga wa Rombo. Tangu nilipokuwa mtoto nilikuwa nakuja Moshi mara kwa mara. Nilisalimiana na mzee Shirima, nikaanza kukatiza katikati ya mashamba ya migomba na kahawa. Nilishuka kilima kidogo na kukunja kulia. Mbele yangu niliona nyumba ya matofali ambayo nilimjengeaga mama yangu kabla sijaoa. Nilitembea hatua 15. Moyo wangu ukaripuka kwa furaha mara baada ya kumwona mama yangu akiwa shambani. Shikamoo mama. Erasto mwanangu. Ni kweli kabisa na wewe mwanangu? Alikuwa anauliza pale swali mama. Niliona vile ambavyo mama alikuwa amefurahia mno. Akanikaribisha ndani, nikala mtori na kiburu, nikashiba vizuri kabisa. Na kwa namna vile ambavyo mama yangu alikuwa ametokea kumpenda mke wangu Eliza, sikuwa najua kabisa nianze kueleza vipi. Lakini nikapiga moyo konde na kumhadithia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kuanzia A mpaka Z. Ulimfanya kitu gani Eliza mwanangu? Yesu lanye. Sijamfanya kitu chochote kile mama. Erasto mwanangu, usinidanganye chochote kile, mimi mama yako. Na huyo mjukuu wangu umekuja naye wewe mwenyewe? Ndio mama, nimekuja naye mimi mwenyewe. Niambie ukweli kabisa mwanangu Erasto, kitu gani ambacho umefanya? Hakuna chochote kibaya ambacho nimefanya mama. Huo ndio ukweli wenyewe. Basi naomba nizungumze na Eliza mimi mwenyewe. Lakini sasa mama, kama atajua nipo huku Moshi itakuwa ni hatari sana. Atakufanyia fujo mama. Amini kile ambacho nakueleza. Sasa umefanya kitu gani mpola wangu mwanangu Erasto wewe? Ni kama nilivyoeleza tu mama. Hakuna chochote ambacho nimemfanyia. Nilikuwa nazidi kuzungumza vile. Mama yangu hakunielewa kabisa kile ambacho nilikuwa nimemweleza. Hata sio ni kwa sababu gani. Lakini ikabidi nilazimishe yeye akae na Evelyn mpaka nitakapompatia maelekezo mengine. Lakini sasa mwanangu Erasto, isije ikawa umefanya mambo ya kishetani huko mjini bure. Hakuna chochote ambacho nimefanya mama. Eliza ndio kanifanyia ubaya sana mimi. Eliza hawezi kabisa kufanya kama hivyo mwanangu. Mtoto wa watu yule mimi namjua vizuri kabisa, ni mpole sana. Alikuwa anazungumza vile mama kuonyesha alikuwa anamtetea Eliza. Sikutaka tena kubishana naye. Nikatafuta maji na kisha kuingia bafuni kuoga. Nilipotoka kuoga msikilizaji, nikatembea mpaka jikoni. Lakini kile ambacho nilikuwa nasikia huko sikutaka kabisa kuamini. Mama yangu alikuwa kwenye simu anazungumza na Eliza. Unaendeleaje huko mjini mwanangu? Nilikuwa namsikia vizuri kabisa mama alikuwa anauliza vile. Moyo wangu ulipiga kwa nguvu. Sikujua kabisa mama yangu alikuwa amepatwa na kitu gani, lakini hakujua kabisa kwamba alikuwa ananiingiza katika matatizo makubwa sana mimi. Unasema kwamba alikuwa anakupiga mwanangu? Mungu wangu, Erasto amekutwa na kitu gani tena mama? Amemteka mtoto? Basi basi, usilie mwanangu, usilie. Ndio nimeona anafika hapa na mjukuu wangu mwanangu. Sawa basi, usilie mwanangu, nitazungumza naye.
Ndio, yupo hapa Moshi nyumbani kwangu mwanangu. Nilikuwa namsikia mama alikuwa anazungumza pale kwenye simu pamoja na Eliza. Mazungumzo haya kusema ukweli kabisa yalinichefua mno na kunifanya nipandwe na hasira. Kama asingekuwa ni mama yangu mzazi, basi ni wazi kabisa kwamba ningemzaba hata vibao. Mama yangu hakuwa anajua kabisa kile ambacho alikuwa anafanya, na katika mazungumzo hayo ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Eliza alikuwa anajifanya kulia ili kusudi aonewe huruma. Hakukuwa na sababu tena ya kukaa hapo msikilizaji, kwa sababu nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba Eliza lazima angepiga simu polisi. Wasiwasi na hofu vilikuwa vinanitanda kwa sababu moja kwa moja mimi ningekuwa nimehusishwa na utekaji wa mtoto. Nilikuwa naamini kabisa kwamba Eliza alikuwa anataka ushahidi wa namna hiyo. Bila kumwambia chochote mama, nikamshika vizuri mtoto Evelyn na kisha kuingia chumbani. Nikachukua vitu vya muhimu vyote na kisha kuondoka zangu. Mama nilimsikia alikuwa ananiita huko nyuma, lakini mimi sikuwa nataka kabisa hata kugeuka kumsikiliza. Polisi muda wote nilikuwa najua tu kwamba wangefika hapa. Nilipanda haisi na huku nilikuwa na mawazo mengi sana kichwani. Nilikuwa najiuliza tu nitakwenda kujificha wapi sasa. Ghafla wazo la kwenda Arusha likanijia mara baada ya kumkumbuka Jerry. Nilipofika soko la Mwika niliona defender ya polisi ilikuwa inapandisha kwa kasi. Nikajua kivyovyote vile wanazo taarifa zangu sasa. Dakika 30 baadaye nilifika Himo na kushuka. Nikaunga basi jingine mpaka mjini ambako huko nilitafuta mabasi ya Arusha. Simu yangu ya mkononi ilikuwa naita, namba ilikuwa ni ngeni. Nikapokea na kisha kuweka sikioni mara moja. Halo. Samahani kaka, nazungumza na Sele? Sauti hiyo ya kike kutokea upande wa pili wa simu ilikuwa inaniuliza pale swali. Hapana dada, umekosea namba. Sele, ni wewe mpenzi, tafadhali sana usinifanyie kama hivyo. Unajua vizuri kabisa jinsi vile ambavyo nakupenda mpenzi. Sauti hiyo ilikuwa inazidi kuzungumza vile, na ilikuwa ni sauti nzuri, sio mchezo. Nilimsikiliza dakika 5 nzima akiwa anadeka tu kwenye simu kiasi kwamba mwili wangu ulikuwa unasisimka. Ghafla nikatamani kwamba mimi ndio niwe huyo Sele mwenyewe. Simu ilivyokatwa tu kuna kitu ambacho nilihisi. Nilihisi wazi kabisa kwamba hiyo simu ilikuwa imepigwa kimtego ili kusudi kuniweka hewani muda mrefu, ili huko upande wa pili simu yangu iendelee kufuatiliwa kujua niko wapi. Kwa asilimia zote 100 nilijua kabisa kwamba huo ulikuwa ni mtego wa kunitrack nilipo. Sikutaka kupoteza muda. Nilizima simu yangu na kuteremka ndani ya gari mara moja. Staili ambayo nilitumia kushuka abiria wote walinishangaa. Nikatafuta duka la simu, pale pale nikanunua simu mpya pamoja na laini mpya kabisa. Ile ya mwanzo nikaitupa mara baada ya kuchukua namba ya rafiki yangu Jerry. Nilikuwa naamini kabisa kwa vyovyote vile mama yangu angekamatwa ili kusudi kulisaidia jeshi la polisi. Niliumia sana, lakini sikujali kwa sababu alikuwa amejitakia yeye mwenyewe. Mara baada ya muda kidogo nilifika Tengeru majira ya saa 11 za jioni. Nikampigia simu rafiki yangu Jerry ili kusudi kumjulisha ni wapi ambapo nilikuwepo. Basi poa, nakuja sasa hivi Erasto. Alikuwa anazungumza pale Jerry. Mara baada ya muda ni kweli kabisa Jerry alifika pale ambapo nilikuwepo. Tuliondoka wote mpaka nyumbani kwa Jerry nikiwa hoi bin taban. Nilikuwa nimechoka mwili mpaka akili. Mtoto wangu Evelyn muda huu alikuwa amelala. Nikamwomba Jerry amlaze chumbani na kisha nikaanza kumpatia mkasa mzima ulionikuta mimi pamoja na Eliza. Nilimweleza kiufupi tu, sikuwa nataka kufunguka kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa sababu nilikuwa nimepoteza imani na binadamu yoyote ule. Aise kaka, kusema kweli kabisa na kupatia pole sana. Sasa ni kwa nini usingeenda polisi chali yangu? Maana wewe ndio baba halali kabisa wa mtoto. Jerry alikuwa anazungumza pale kunipatia ushauri. Alikuwa ni mrefu mwenye mwili, ingawaje sikuwa napenda tabia zake za kuvuta bangi, lakini kwa muda huo sikuwa na jinsi. Yeye ndio alikuwa ni msaada wa karibu. Polisi nao ni masinishi tu kaka. Mpaka nianze kujieleza kila kitu itanichukua muda mrefu sana. Kwa sasa utaishi hivi mpaka lini Erasto? Kusema kweli kabisa hata sijui. Kaa kiumeshe.
Polisi akija wepiga beto tu. Mimi siwapendi kabisa polisi shari yangu. Mambo ya kiboya sana yani. Alikuwa anazungumza pale Jerry, lakini niliona alikuwa na shauri kama mvuta bangi fulani aliyedata na maisha. Sikuwa namzingatia. Nilikula nyama choma ya mbuzi na kisha nikapumzika kwenye kochi ili kusudi siku iende. Usiku wa siku hiyo kulikuwa na baridi kiasi kwamba Evelyn akaanza kutetemeka. Tulitoka nje na kuanza kuota moto. Usiku ulivyokuwa mwingi zaidi niliingia chumbani na kulala. Sikupata kabisa usingizi. Masinema ambayo yalikuwa yamenitokea katika maisha yangu nilikuwa nayafikiria sana mara mbili mbili. Sikuwa nimetegemea wala kuwaza kama ningekuja kuishi maisha kama haya hata siku moja. Ghafla pale pale nikamkumbuka mwanasheria wangu Raymond Masue. Mungu wangu. Nilishtuka ghafla tu mara baada ya kukumbuka kwamba simu yangu nilikuwa nimetupa pamoja na laini. Hata hivyo wazo jingine likanijia pale pale kwamba niingie Facebook kuchukua nambari zake. Sikutaka kupoteza muda. Mara baada ya kupata nambari zake Facebook nikampigia simu, lakini simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa. Asubuhi ya siku iliyofuata nikajaribu kumpigia tena simu Raymond Masue. Akapokea, nikajitambulisha kwamba mimi ni Erasto. Na kwa sasa uko wapi Erasto? Raymond, kusema kweli kabisa nahitaji sana msaada wako. Bila shaka unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ndio Erasto, najua. Polisi walikuja kwangu pia jana. Walikuja kwako jana pia? Ni kitu gani ambacho walikuwa wanahitaji? Walikuwa wanamuulizia Evelyn pamoja na wewe pia. Kaka, kusema kweli kabisa nina msala. Sawa, na kwa sasa uko wapi? Alikuwa anauliza pale swali ya Raymond, na mimi sikuwa nataka kutaja haraka haraka mahali ambapo nilikuwepo. Mimi niko pamoja na mtoto kaka, nahitaji sana msaada wako kisheria. Sawa, mimi nimekuelewa. Ndio maana nakuuliza kwamba uko wapi kwa sasa. Niko Moshi kwa sasa. Nilikuwa nadanganya vile. Na mtoto ni kweli kabisa ulimteka Erasto, si ndio? Raymond, swali gani sasa hilo ambalo unaniuliza kaka? Naanzaje kumteka mtoto wangu mwenyewe? Kwani wewe hujui kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Najua ndio ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini sasa hukupaswa kuchukua hatua kama hiyo Erasto. Kwa sasa Raymond, unanisaidia ama unisaidii? Nilikuwa namuuliza pale swali kwa hasira, kwa sababu niliona kama vile naye alikuwa anaanza kuleta tuhuma za ajabu. Tangu misukosuko, majanga pamoja na hekaheka vianze kunipata, muda wote nilikuwa nakaa kimachale machale tu pamoja na wasiwasi mkubwa kama mtu mzima anayeoga nje. Nilivaa mzura siku hiyo kichwani pamoja na miwani machoni nikiwa nje nazunguka kupunga upepo. Kusema kweli kabisa, kila mtu ambaye nilikuwa namuona nilikuwa nafikiri kwamba alikuwa amenitambua. Nilikuwa natembea kwa kujistukia mpaka wakati mwingine nilikuwa najikwaa bila hata kuwa na sababu. Matumaini kutokea kwa Raymond mwanasheria wangu ikanifanya nipate nguvu na mwanga. Angalau sasa nilikuwa na amani kwa sababu alikuwa amenihakikishia kila kitu kingekuwa salama kabisa. Kwa hivyo sikuwa napaswa kuwa na mashaka. Nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara nikitaka kujua mchakato wa kesi utaendaje. Msikilizaji, mara baada ya mwanasheria Raymond Masue kukubali kumsaidia Erasto, sasa tunataka kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda na hii inaitwa Naitwa Erasto.